Na mwisho wake ni nini? Alright, basi tunaanza ndani ya misitu minene. Msitu mmoja umeshona kinyama nyama pembezoni kabisa mwa mji mkuu wa China. Sasa huku pembezoni kabisa yupo mwamba mmoja, ujamaa wanamuita Tagoni. Ni moja kati ya jemedari mmoja mkubwa sana katika jeshi la Japani. Na huwa ujamaa kila ifikapo muda fulani alikuwa akiweza kufanyaga mauaji ya kutisha sana. Anawaachilia wafungwa ambao walikuwa wamewashikilia katika kambi yake ambao walikuwa ni Wachina, na alikuwa akiweza kuwaua mmoja baada mwingine, na ni baada ya muda fulani. Sasa leo ilikuwa imefika muda wake mzee mzima. Ni mzee mzima, baba la baba, wanamuita Tagoni. Aha, ni jitu moja lenye roho mbaya kinyama nyama. Sasa leo kawafungulia wafungwa wa kutosha. Wapo wanarandaranda porini, anafanya mambo na mavitu zimzee namna hii. Tazama jinsi hawa hostage jinsi wanavyohangaika ndugu yangu. Jamaa anataka kuwamalizia mbali. Lijamaa lina roho mbaya kinyama nyama. Lengo ni nini bado haijaweza kufahamika. Kwa nini anaua Wachina bado haijaweza kufahamika. Tutakwenda kujua mbele zaidi. Chanzo ni nini na mambo haya yote kwa nini anafanya. Huyu jamaa wanamuita Tagoni kama jinsi nilivyoweza kukuambia. Ndugu yangu, watu walikuwa kinyanyasika kinyama. Hao wote ni hostage. Anaua mmoja baada mwingine. Lakini pia wakati wote mambo yote yanaendelea, yupo binti mmoja ambaye alikuwa ni mpelelezi wa siri na alikuwa ameweza kutumwa kwa ajili ya kuweza kumpeleleza ujamaa. Sasa tukio lote ambalo mwamba alikuwa akiweza kufanya, binti alikuwa akiweza kupiga picha na kuhifadhi kama ushahidi baadaye kwa ajili ya kuweza kwenda kupeleka katika kitengo kile ambacho alikuwa ameweza kutumwa. Cheki jamaa anavyoua Wachina ndugu yangu. Anapiga shaba kinyama mzee. Yaani ni moja tu kukosi. Huyu jamaa wanamuita Tagoni. Mambo yake si haba. Nitasema Mungu wangu, kwani wanadamu wanakuwa na roho kama hizi? Anamuua binadamu mwenzake kana anaua mnyama vile. Sasa wakati kamaliza mauaji, wanakuja viongozi wengine akiwa ameambatana na mpambe mmoja, ujamaa wanamuita Dodo.
大哥，枪法
Anamwambia mheshimiwa, kazi nzuri sana. Yaani umefanya kazi nzuri kinyama. Kaambia ndo hivyo.
是狩猎，
Ni wajibu wangu kwa sababu huwa kila siku natamani kufanya hivi.
时间还来。
Anasema kweli wewe ni shujaa ambao umeletwa hapa kwa ajili ya kutetea ardhi na kuweza kutetea taifa lako la Japani. Sasa wakati huo binti anazidi kupiga picha, Tagoni akaona mwanga fulani katika kichaka fulani. Anasema kuna mtu mmoja anaonekana hapa anatufuatilia. Sasa gogo, naomba nenda katafute ni nani huyu ambaye anapiga picha.
国策，
Sasa anachukuliwa na mpambe mwingine moja kwa moja anazama porini kwa ajili ya kuweza kwenda kutazama pale mahali ambapo mwanga umeweza kutokea. Sasa binti alikuwa akizidi kupiga picha, hajui kwamba tayari vikosi vilikuwa vimeshakwisha kutumwa kwa ajili ya kumsaka. Dodo akiwa sambamba na wale timu kutoka katika jeshi la Japani wakawa wanazidi kufuatilia ndugu yangu. Sasa binti anakuja kushangaa na kuta nyuma yake watu wanakuja, akaamua kuweza kutafuta mbinu namna gani ya kuweza kujisaidia. Ujamani mpambe ambaye anaaminika sana katika kambi ya Japani, wanamuita Dodo. Moto wake si haba mzee. Binti akatafuta njia kwa ajili ya kuweza kuescape. Anasema wanaramu yule kamata. Binti katafuta njia ndugu yangu, anakimbia kinyama nyama. Sasa hali ya binti ni hatarini. Wakati anazidi kusonga mbele, sangapi asijikwae ndugu yangu. Nyuma kikosi kinakuja. Dodo anasema kamateni yule pale eti. Aha. Cheki hilo kosi mzima. Jeshi la kutosha la Mjapani ndugu yangu. Wanatoka katika kambi moja wanaita Jedi Army inayomilikiwa na huyo mwamba wanamuita Tagoni. Sasa anafika hapa, mbele kuna bonge la korongo, nyuma maadui wanakuja. Sasa binti atakimbilia wapi? Kabaki katika hali ya mashaka, hajui ni wapi pa kukimbilia. Dodo na kikosi chake kinakuja mzima mzima. Sasa binti alichoamua kuweza kufanya kwa akili haraka haraka, akaamua kuweza kupanda juu ya mti na kuweza kujihifadhi pale. Hapo ndipo alipokuwa salama yake. Sasa Dodo anafika hapa anashangaa, huyu binti atakuwa ameweza kujitupa huku chini kweli?
派人去岩下找。
Walipotazama pale binti hakuweza kuonekana. Sasa kikosi kikaweza kurudishwa nyuma, lakini Dodo kabaki pale ameshikwa na machale. Huyu binti hawezekani akawa ameweza kujitupa huku chini, hawezi akajitosa hapa. Kumbe binti yupo juu ya mti. Dodo anatoka pale mpole mdogo mdogo. Sasa binti ndugu yangu akiwa juu, saa ngapi chafya isije? Takupiga chafya mzee kaiziba. Saa ngapi lile jani ambalo kwa ameweza kukanyaga ndugu yangu akadondoka. Jamaa shangaa, kuja kugeuka hivi binti huyu hapa. Alimcheka sana. Binti mwisho kajitahidi, mwisho anajikuta kajiingiza katika mtego mwenyewe, kanaswa. Basi pale pale kikosi cha Mjapani kinaweza kutia timu na wanafanikiwa kuweza kumkamata binti. Lakini binti kumbuka, mkononi ana kamera ambayo ina picha zote zinazomuonyesha mzee mzima bwana Tagoni akiwa anafanya mauaji. Sasa tukiachana kule, tunakuja moja kwa moja katika kambi ya Mjapani. Hapa ni Jedi Army. Ni kambi moja kubwa kinyama, inapatikana ndani ya msitu wa Jedi kama jinsi ilivyoweza kujuza hapo awali, na wanajeshi wamezunguka kila sehemu. Sasa mzee mzima bwana Dodo akiwa sambamba na wanajeshi wengine walimleta binti katika kambi baada ya kuweza kumkamata.
赶场虎，请
Ambia karibu, welcome home. Binti anaingia katika kambi hii, ndugu yangu. Ni kambi moja kubwa kinyama. Wachina wamefungwa huku na wanapatiwa mateso ya kutosha. Sasa hapa ndani zipo sura nne chafu kinyama, na ni moja kati ya wahuni wapo town kinyama nyama. Binti anaingizwa katika kambi hii. Sasa wa kwanza kabisa ni huyu hapa wanamuita Dongli, lakini pia wa pili kuna mwanaume wa kazi ni huyu hapa wanamuita Zangbo, lakini pia yupo bwana mmoja wanamuita Mr. Chen. Mr. Chen. Lakini pia kuna kibonge mmoja wa maana sana, nitakujuza jina lake ni huyu hapa, sio mkali bwana, wanamuita Jianju. Ujamani balaa balaa lake tutakwenda kulijua hapo mbele zaidi. Sasa tuachana kule, tunakuja moja kwa moja mtaani huku. Tunatoka ndani ya Jedi kule katika forest ile, katika msitu ule, tunakuja ndani ya katikati ya mji wa Shanghai. Sasa hapa tunakutana na kicheche mmoja alikuwa akiweza kutembea kwa madaha kinyama nyama. Ujamaa wanamuita Mr. Teacher, ukipenda muite Chenze Tai. Huyu wanamuita Mr. Teacher, ukipenda muite Chenze Tai. Alikuwa akipita huku mtaani na ni moja kati ya kikosi kile cha Balo Army. Wale wana revolution. Sasa leo alikuwa akipita pita huku. Kuna wauni fulani alikuwa akiweza kumfuatilia. Jamaa akawa amehisi nyuma kuna watu wanakuja. Sasa jamaa akashangaa, hawa watu ni wakina nani tena? Mara ghafla mbele tena wanakutana na wauni. Akajiuliza mara mbili mbili, hawa watu wanataka nini? Sasa hawajajua balala mzee mzima bwana teacher Mr. Chenze Tai. Jamaa akakunja ngumi. Sasa chekishia mambo na madudu mzee. Kibo, haya sasa. Kumekucha. Wakajaribu tena mzee mzima Chenze Tai. E bwana. Hapo. Kitu. E bwana. Nam. Asante. Kipigo tu mzee. Dakika mbili wote chakwambia, hey, subiri. Akachomoa daga mzee. Jisalimishe. Jamaa akakataa. Ikatumwa hiyo mzee. Cheki daga inavyokwenda hiyo. Jamaa akalidaka tap. Yes. Sasa baadaye walizungumza cha kuzungumza, lakini pia walikuja kufahamu ya kwamba ni moja kati ya watu ambao wana ukaribu sana na mheshimiwa bwana profesa mmoja ambaye alikuwa ni mwanaharakati mkubwa sana kutafuta uhuru na amani ndani ya taifa la China. Basi walimchukua moja kwa moja wakampeleka ndani kwa ajili ya kuweza kwenda kukutana na Mr. Professor. Wanamuita Professor Lee Bansu.
报告，掌柜的，下次来看望就行。
Mheshimiwa, karibu. Anasema nishakwisha kukaribia, nahitaji tuweze tuzungumze kwa sababu nina ujumbe mkubwa na mzito ambao nimeweza kuuleta katika siku ya leo.
阿镇长，
Huyu ni Professor Lee Bamsu.
李文龙
Anaambia karibu sana.
常规出牌，
Unajua kijana wangu nimekumisi kwa muda mrefu sana. Hatimaye leo tumeonana tena. Basi alimsogelea na kuweza kumkumbatia. Ni kijana wake anamkubali, anamkubali sana.
开阳，真是恢复的不
Anasema natumaini kwa sasa nimekuona Harakati zitaendelea.
任务，
Akamwambia karibu bwana, karibu tupate chai kidogo.
事情是这样的，远东的将军米高尔科
Vipi lakini? Nafikiria kwamba ujio wako katika siku ya leo tutafanikisha jambo kubwa sana.
越境到了东北，
Vipi huko ulipotoka, kuna jipi ambalo lolote umeweza kulipata?
这方面被查找。
Kwa sababu kimya kimekaa kwa muda mrefu sana na hatujajua nini cha kufanya.
掌柜的，
Akamwambia ndio mheshimiwa, nina jambo moja kubwa sana ambalo nimekuja nalo mbele yako leo. Akamwambia jambo gani?
你喝酒，
Anasema kuna siku moja nimepita sehemu moja nikasikia watu wakiwa wanazungumza.
再说一件，
Sasa anampa historia, anampa jambo ambalo ameshakwisha kulisikia.
个酒厅里，
Jamaa siku moja akiwa katika mgahawa mmoja akiwa anapata msosi, alisikia kikosi kimoja
没结婚的男人哪个见了
cha kikosi kimoja cha Wajapani kikiwa kinazungumza ishu kuhusiana na kambi ya Jedi Army ambayo inapatikana kule ndani ya pori zito, msitu mmoja wanaoita Jedi Forest.
头要塞？
Na anasema kwamba kuna mwamba mmoja anamuita Tagoni. Ishu yake huko si ya kawaida, anawateka Wachina hapa mjini na anawapeleka kule porini kwa ajili ya kuweza kuwatesa. Sasa jamaa akasikia ile habari, anasema hiyo habari hata mimi pia nilishakwisha kuisikia.
看样子你这顿酒，
Akaambia sasa mheshimiwa, hili swala tunalifanyaje?
应该是虎头一带，
Anasema kuna jambo ambalo mimi nataka tulifanye, na nafikiri jambo hili litakwenda kuwa moja kati ya sababu moja kubwa ambayo itatuletea uhuru, kwa sababu moja kati ya watu ambao wanapelekwa kule katika Jedi Army ni Wachina wenzetu.
附近的警察
Kwa hiyo tunataka tufanye mbinu kwa ajili ya kuweza kwenda kuwasaidia. Profesa alivua kofia akamwambia ni kweli.
照片上的人
Sasa alimpatia picha moja, anasema huyu ni binti ambaye nilimtuma kule, na baada ya kuweza kumtuma kule mpaka sasa sijui taarifa zake ni nini,
在长春，安娜是被
又是虎头要塞，
kwa sababu takia nimemtuma kule mpaka sasa hajarudi na hajaleta taarifa yoyote.
样子你获取的老
Sasa sijui unanisaidia vipi?
敢闯这一带，
Anasema inabidi tujue namna ya kufanya.
实身份，
Anasema ni kweli kabisa, utakuwa umenisaidia kitu kikubwa, kwa sababu binti huyu tulimtuma kwa ajili ya kutuletea taarifa, akapeleleze ni mbinu gani hasa wanatumia wale watu na nini ambacho wanakifanya kule, lakini mpaka sasa hajarudi.
人的虎头要塞
Jamaa alitafakari, anasema mimi nitafanya issue, nitamfuatilia binti.
出来难，我怕别人啃不下来，
Akaambia utakuwa umefanya jambo la muhimu sana, kwa sababu binti ni moja kati ya watu wa muhimu sana katika kambi yetu. Mr. Teacher Chenzetai anasema mheshimiwa, nitaifanya kazi kwa sababu natamani taifa langu lipate kusimama, taifa langu lipate uhuru, liwe freeness.
掌柜的，骨头硬
Akamwambia hakuna shida, nakuamini sana kijana wangu, na naamini ujio wako katika siku ya leo utakwenda kufanya kitu kikubwa.
平安的救回来，必须完好的回来。
保证完成任务。
Anamwambia sitokuangusha, nitafanya kama jinsi ulivyoniagiza. Sasa tunarudi ndani ya Jedi Army katika kambi ya Mjapani, ndugu yangu. Sasa leo mzee mzima bwana Dongli akiwa hapa, akaja mzee mzima Kibonge.
你俩肯定渴了吧？那这个得先消。
Kibonge wanamuita Dongli.
你俩过来，跟你俩说点事。
Sasa wakati wanazungumza pale, mara ghafla Cheni naye akaja akamwambia anawahitaji, nataka tuzungumze. Sasa hawa ni wauni fulani walilokotwaga huko mtaani wakakamatwa wakaletwa huku. Sasa uchali uwaga ana matani matani sana.
不知道。
Akamwambia wewe Zambo, emka kiume basi, wacha mambo ya ajabu ajabu.
刚才郭三儿带进来那姑娘，
Mr. Chen anamwambia kwamba kwa sasa tunahitajika kuweza kutoroka. Akamwambia we, kutoroka mheshimiwa?
见人钱吧？
Kutoroka tutatorokaje hapa?
你怎么就？
Nisikilizeni mimi,
我说他凶，
nimewaita hapa kwa ajili ya kuwajuza kwamba tunahitajika kutoroka. Akamwambia mheshimiwa, unachekesha kweli. Nani atoroke?
你可真行啊！
Wewe unafikiri kutoroka ni jambo rahisi?
你看凶
Wewe unataka tuuawe? Jamaa huyu ni balaa. Akamwambia mimi nilipo hapa nawaambia tutoroke kwamba nimeshakwisha kujipanga.
钱挂远了吗？
Umejipanga vipi mheshimiwa? Nataka tujue tu.
小小，
Acha basi utani. Hem, tueleze basi.
那
Tunatoroka torokaje? Kwa sababu ukijaribu kuangalia eneo zima limelindwa.
菜
Akamwambia mimi hapa tayari nimeshakwisha kupata kitu ambacho kitatusaidia kutoroka. Sasa kule wanapanga namna ya kutoroka. Sasa tunarudi kwa mzee mzima, baba la baba, wanamuita Tagoni. Mheshimiwa, inaonekana kwamba binti huyu ni mpelelezi na amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kutupeleleza na kuweza kutoa siri zetu nje.
虎头要塞的对养女安东北境内。
Sasa inawezekanaje akaendelea kuishi? Ni bora afe.
这么巧，门来了。
Akamwambia hapana, tusimue.
大总，那区域都搜过了，没有发现娇娇。
Akamwambia mheshimiwa, kwa nini tumwache? Sasa ujamaa wa Mr. Kiparao anamuita Saja Mino.
肯定被
Wanamuita Sajo Mino. Anasema kwamba mheshimiwa ni bora afe.
人要动，
Mara ghafla mheshimiwa akamleta binti hapa.
松开他。
Binti akaachiliwa pale. Jamaa Tagoni anataka kumhoji. Akamwambia karibu, jisikie upo nyumbani.
我们可以认。我叫小，
Ila nina maswali kadhaa nataka nikuulize.
你叫什么？
Na utakaponipa jibu itakuwa vizuri.
两个人
Akamwambia unafikiri kwamba unaweza kunipeleleza mimi?
Союза.
Mimi huwa siogopi. Kifo kwangu ni jambo la kawaida sana. Amjuage Tagoni. Jamaa akamsogelea, ni binti mmoja mrembo kinyama.
用
Akamwambia unajua binti, muonekano wako ni muonekano mzuri sana.
交流吗？
Ni binti moja mzuri sana. Usitake kunifanya mimi nikawa na roho mbaya. Binti ana jeuri kinyama.
Пить хочется. Хочу.
Akamwambia bwana, wewe nifungulia ya mapingu unanitesa. Akamwambia hapana, kwa sharti moja. Kama unataka uweze kufunguliwa kwa sharti moja. Akamwambia kwanza niletee maji bwana. Mimi nasikia kiu.
水，
Akamuita Dodo, akamwambia lete maji hapa. Binti yani haogopi, yani yupo flexible kinyama.
请。
Akamwambia maji haya hapa. So unataka maji? Maji haya hapa. Binti akachukua glasi yake ya maji akaipiga sharp.
我虽然，
Akamwambia unajua, kwa mara ya kwanza hakuna mtu yote amewahi kuingia katika kambi yangu akabembelezwa kama wewe.
我知道，一定是很
Yawezekana kuna jambo nalitafuta kwako. Binti mzuri kama wewe haustahili kufanya kazi kama hizo. Unastahili kuwa na sisi viongozi wakubwa.
害怕、慌张的是，
Kwa hiyo nafikiri kuanzia leo
他的身上
utakuwa ukifurahi pamoja na Tagoni na itakuwa ni vizuri sana.
发出一种令人兴奋。
Yaani nikikaa karibu yako kuna vitu ambavyo navihisi vizuri sana.
Предупреждаю тебя.
Akaambia usifikiri labda mimi ni mwanamke rahisi kama unavyofikiri.
那你
Akaambia nataka kujua hii ni nini. Ukweli nataka kujua kuhusiana. Mimi nasema nipe kamera yangu. Nipe kamera yangu.
对待女人，
Akaambia kazi nzuri sana San Jamino.
带她下去休息，休息好了，
Sasa nataka kujua hii kamera ni nani kakutuma na umekuja kufuata nini katika kambi yetu?
她一定会
Nipe kamera yangu. Binti aleta noma, mzee akamkamata. Sasa akaona binti aleta noma, akampeleka katika chumba cha siri.
就这药
Sasa jamaa anasema kwamba huku mimi nataka tutoroke na nitawafanikisha.
不一定有资格能配得上。
We funga.
我说
Sasa mheshimiwa, tunatoroka torokaje? We nipe tu plani.
能拿这种
Akaambia sasa subirini, mimi ndo master plan na nitawaambia.
咱们的算盘，
Akamwambia saa 9 kamili juu ya alama tutaanza namna gani ya kutoroka.
别因为他兄弟的
Nitawaonyesha vifaa nilivyo navyo na nitaonyesha mbinu. Akamwambia hapo hapo umefanya vizuri.
别宽，
Hapo ndipo nitakapokuamini, lakini uniambie tu kisirisiri kwamba tunatoroka alafu hujaniambia plan ya kutoroka ni vipi, nisingekuelewa.
想办法。这姑娘啥来的？
Sasa wanamwambia Dongli, kwa sababu wewe ndo una weweseka weweseka, inabidi ujitenge kidogo kwanza wafanye mambo yao.
大嘴，如何处置安娜？
Sasa kwa mzee mzima wa Tagoni anashauriwa, anamwambia kwamba huyu binti ni bora uawe.
交过去。
安娜这个烫手的山芋，交出去不见得是坏事。
愚蠢，
Anasema hapana, huyu binti atakufa.
上有我。
Huyu binti ataendelea kusalia hapa hapa na hakuna chochote kitachoweza kumpata.
再说了，不开，
Atakaa hapa kwa sababu mwisho wa yote atakuja kutuonyesha kitu. Akamwambia sawa mheshimiwa.
您从哈尔滨调的翻译。
Dodo anasema lakini huu ni uzembe mheshimiwa.
让他进来。
Naona sasa tunataka kubishana. Akamwambia mheshimiwa, lakini kuna ugeni hapa. Kakaribishwa. Kuna mgeni ametimba hapa. Alikuwa kuna binti moja mzuri kinyama nyama kati ya timu hapa.
不听报道。
Anasema mheshimiwa, nimepewa taarifa niweze kuja kusaidiana na nyinyi katika siku ya leo. Tagoni akamtazama, kamnusa kwanza.
孟凡斯，这个味道很适合你，低调、含蓄，并且充满诱惑。
Anamwambia karibu sana. Nilipata taarifa zako mapema. Nilijua kwamba ungelifika hapa. Ubinti wanamuita
我一直觉得太懂女人。
Suya Juni. Anasema utendaji wangu wa kazi ni mzuri, ndio maana viongozi wakaamua kuweza kunifanya mimi nishirikiane na jemedari mkubwa kama wewe.
谈论工作，
Nafikiri nitakapofanya kazi yangu utanielewa zaidi na utajua na uwezo gani na uwezo gani wa kuweza kufanya kazi.
花雪月，臭男人。
哦，
Kaambia, oh,
谭小姐，以后
nimefurahi kusikia hivyo, na kila sababu ya kusema kwamba unastahili kufanya kazi na mimi, japo sijajua uwezo wako wa kazi kiundani zaidi, lakini kwa sifa ambazo unazitoa imenifanya nikuamini na nijua kwamba nimepata mtendaji kazi mzuri.
我这个臭男你来警务厅走的同意的留在这里，
Basi hakuna haja ya kujiuliza maswali mengi, utaingia kazini moja kwa moja.
以后在劳工
Lakini kaa ukijua kwamba sheria namba 1 ya Tagoni, yeyote anayekwenda kinyume na matakwa ya Tagoni au masharti ya Tagoni huwa lazima afe.
不得干涉谭小姐。
Kwa hiyo kubaliana na matokeo ya kwamba kama utakwenda kinyume na amri yangu utakufa. Binti hapo ndipo palipo na kizaazaa. Ameshakwisha kupatiwa onyo. Jamaa anamwambia karibu, karibu sana ndani. Karibu, jisikie upo nyumbani. Anakaribishwa ndani ya Jade Army. Ni binti huyu hapa, wanamuita Sajuni. Yera yera, hilo ndo nyambuleti lenye roho mbaya kinyama nyama, wanalita Tagoni. Sasa tunakuja nje kabisa, kuna treni moja inaonekana kuweza kuingia hapa na kuna wasafiri fulani wanaonekana kuweza kuwa town, na moja kati ya wasafiri ambao walikuwa huku town ni mzee mzima wanamuita Mr. Teacher, ukipenda muite Chenze Tai. Sasa kumbuka, mzee mzima bwana Chenze Tai tayari alikuwa ameshakwisha kupata kibali cha kuweza kuingia katika kambi hiyo. Sasa leo amekuja huku mtaani na kuna mission moja anataka kuweza kuikamilisha kabla ya kuweza kwenda kule katika kambi ya Jade Army. Alikuja moja kwa moja katika mgahawa huu, na katika mgahawa huu kuna mtu mmoja alikuja kukutana naye, kanok pale, kagonga. Hey, anamjua vizuri sana ujamaa, wanamuita Mr. Chen Chao.
哥，掌柜的让我接应的
Hey, Mr. Teacher, upo muda mrefu sana hujaonana.
这么爱赌，是你小子。
Anasema leo nipo, nimekuja kutembelea. Akamwambia karibu ese, karibu sana. Anamheshimu kinyama na anampenda kinyama. Ni watu ambao wanajuana fika kuanzia zamani sana. Basi alimleta moja kwa moja mpaka ndani katika chumba cha siri, na moja kwa moja kuna boksi moja alikuwa ameziliandaa na lilikuwa lina keki.
哥，哥的虎头要塞，外紧
Akamwambia mheshimiwa, ukiona kwa mandhari ya nje unaona kabisa ni keki, lakini hiyo ni master plan mzee.
外人想要进，
Kumbuka picha nishakwisha kwambia kwamba wanaita mastermind. Sasa mastermind mwenyewe utajua maana yake ni nini. Ni moja kati ya picha ambayo inatumia akili sana. Kwa hiyo twende sambamba mimi nawe nikueleweshe zaidi.
成了两。
Sasa jamaa akatoa keki, ni mithili ya keki lakini ni master plan. Anasema kwamba katika pori hii kuna kambi hii wanaita Jade Army. Inapatikana katikati ya msitu. Na mimi huwa nachukuaga vyakula mtaani na vipeleka kule. Sasa jamaa anasema kwamba nataka nisafiri pamoja nawe tuende huko ndani ya Jade Army.
接着说，
Sasa Jade Army kwenyewe huku ndani sasa mzee mzima kuna mababe. Wa kwanza kabisa ni mzee mzima bwana Dongli. Sasa mzee mzima leo kuna jamaa mmoja anafanya mazoezi, anakuja anawakamata tu anawapa kipigo. Anawabonyeza kinyama. Yaani hao jamaa, huyu jamani ana hamu tu ya kupigana sasa anafanya mazoezi katika miili ya watu.
这点活都干不好，
Zambo huyu hapa analima lima pale mzee mzima na mashaka kinyama. Sasa kibonge, oya. Kamuita kibonge.
给我过来！
Kibonge Dongli.
去跟他随便玩玩去。
Kumwambia mheshimiwa, naomba tafadhali usije kuonyesha kiburi eti. Kwa sababu anamjuaga Dongli ni mbabe, atakagi kuonewa. Kamfuata, kamshika mzee. Kunguta. Mr. Chen anatazama tu. Piga mitapa ya jamaa alianguki mzee, limekomaa. Ha! Nilibabe kinyama. Pelekwa chini mzee. Ah. Ehe. Sasa imeshakuwa ni balaa.
你们
Kwambia wewe unadiriki kuweza kushindana mimi? Ah, taka kumpiga eti kiongozi.
老子不给你点颜
Kwambia mimi sionewagi kifala. Kama wengine unaoneaga, mimi sionewagi kijinga. Ala, taka kumkuida eti master. Kapita naye kinyama mzee akambeba. Kibonge mzee akamzungusha master. Ehe. Jamaa akaona huyu anataka kupigana na wakuu hapa, atakuja kuleta noma hapa. We Dongli. We mwanaramu. Ah.
Mara ghafla mzee mzima bwana Tagoni atatia timu pale pale. Ikawa ni salama, lakini isingelikuwa hivyo ilikuwa ni hatari mzee.
哎，这家伙，
Kaambia jamani, nina taarifa mpya.
我们大和民
Leo nakuja kumtambulisha kwenu mgeni kabisa katika kambi yetu leo.
重要的精神。
Huyu binti wanamuita Su ya Juni.
武士之间的对最重要
Ni mfanyakazi mpya ambaye atafanya kazi pamoja nasi na atakuwa kiongozi wa kuwasimamia nyinyi.
个公，
Kwa hiyo naomba mumpokee na mumuheshimu kama kiongozi wenu.
你们三对他
Kama jinsi mnavyotuheshimu sisi na wengine, inabidi muweze kumheshimu naye kama jinsi tunavyoheshimiana.
三
Na mheshimiwa, jamaa vipi?
对，我给你们免除3天。
Sasa binti anakaribishwa katika kambi hii kwa ajili ya kuweza kutenda kazi. Majamaa hapo pale mzuri. Alright, basi tuanzie ndani ya Jade Army. Wakati binti alikuwa akitambulishwa kama mfanyakazi mmoja mwingine mgeni aliingia katika kambi ya Jade Army. Lakini pia kumbuka kuna plani ambayo tayari imeshakwisha kuwekwa mezani ikiongozwa na mzee mzima bwana Chenzu.
好，做准备。
Aha, akiwa ameshakwisha kuwashawishi mzee mzima bwana Zambo pamoja na Dongli wapate kuweza kutoroka. Sasa kile kile kikosi kikawa kimeweza kutoka. Sasa kwa nje kidogo yupo huyu mister
这种场合，你在哈，
wanamuita Jamo. Sasa Jamo yeye yupo katika upande wa pili, alikuwa akifanya mambo yake. Binti anamwambia kwamba Mheshimiwa bwana Tagoni anamwambia binti kwamba nafikiri mazingira ya kazi unayaona na watendaji wako wa kazi unawaona, ndo hawa.
你会，
Sasa wakaingia katika upande wa pili. Sasa ni wakati wa mazoezi. Wewe wakatolewa majemedari watatu wa Kijapani, lakini pia akawa mzee mzima bwana Dongli Chenzu pamoja na mwenzake bwana Jianju wanahitajika kuweza kupasha.
你，
Aha, ambia wewe na wewe
太君，过两招吧。
ndio mheshimiwa, kuna shida gani? Kakamatana mzee mzima Chenzu pamoja na mkiongozi huyu wanapiga tizi mzee, ni tizi la kiume mzee baba. Dongli akaona ehe, vipi? Zangbo pamoja na Dongli akamwambia vipi, una uwezo mzika? Akamwambia mimi siogopi chochote. Sasa Dongli ni muoga kinyama, piga moja safi, kampeleka kiongozi puta. Ah. Sasa mzee mzima bwana Jamo yupo pembeni pale anatazama tu. Mpambe akajaribu tena mzee mzima. Aha, mambo ya Chenzu sio hatari. Kampeleka pauta tena.
对不起，
Jamaa kasarenda akamwambia, umziki sio jinga kweli.
少侠，你的身手，鬼子都不是。
Hongera, kazi nzuri sana hiyo. Hao ni wa kuwafunza tu adabu. Akaletwa mpambe mwingine mzee. Akamwambia we, kamchagua kibonge. Kibonge akamwambia mimi bwana. We mdogo mdogo ni mimi bwana. Akamwambia amtaki mzee mzima bwana Zabo. Zabo kaingia yeye. Sasa mzee mzima ni Mr. Comedy. Ha! Oya. Kakamatwa, kamdandia mgongoni. Ngata kisawasawa, ni moja kati ya mbinu ya mchezo. Hey, hey, hey.
你个怂货！
Huyu ni aje huyu? Ambia alikuita wewe, nenda. Jamaa akaamua kuweza kusarenda. Sasa kabaki kibonge. Akamwambia oya, nakutaka.
来吧。
Njoo. Mpambe akaenda. Sasa mzee mzima Jamo yupo pembeni anatazama. Kakamata kibonge mzee mzima, ni njemba moja imekula ugali dagaa kashiba. Peleka moja tu chini mzee, tengua tengua kila sehemu. Kibo. Jamo alipotazama mapigo uboya, kajua jamaa kweli ana uwezo. Ujamaa ni mfungwa namba 317.
田忌赛，
Anasema huyu sio mtu wa kubeza. Uwezo wake na pamoja na nguvu zake ni kubwa. Yawezekana akawa ni moja kati ya chachu kubwa kuweza kutuangusha.
郭嫂，在老
Kwa hiyo kamuita Dodo.
我们大和民的太，
Huyu mtu sio wa kuweza kumwachilia hata kidogo. Nitataka kuweza kurudia plani yangu.
明白。
Kaambia sawa mheshimiwa. Plani yake ni ipi? Kama kawaida, wanafunguliwa wafungwa na moja kwa moja wanaweza kuuawa.
大壮，输吧，再下去，
Kamuita, acha basi.
Nafikiri kwamba maamuzi yao aliweza kuamua ni haya. Kamkunja jamaa kinyama. Jamaa kaona naye asibaki kiboya, akamwangusha kibonge. Dongli
怎么样？不不，
anasema sasa tunacheza bahati nasibu. Kama risasi itakukosa basi tutawaachilia muende porini, na mkienda porini mimi nitakuwa nikiua mmoja baada ya mwingine. Binti akaweza kuachiliwa pale. Binti hivyo ni vijimambo tu na vitu ambavyo anaonyeshwa. Unyama mzimzima bwana Tagoni si wa hatari. Yaani ujamaa hafai. Ni bonge moja la gaidi. Sasa ameshakwisha kuachia ujumbe ya kwamba atacheza bahati nasibu. Wakati huo mzee mzima wanamuita Mr.
新来的大
Teacher Chen Zitai akiwa sambamba zaidi na Chen Chao walipata nafasi ya kuweza kuingia pamoja katika kambi, kwa sababu mzee mzima bwana Chen Chao alikuwa ni muingiza mizigo katika kambi hii, basi wakawa wamepata nafasi kwa ukaribu sana na kwa wepesi sana kuweza kuzama ndani.
咱们就带进这要塞。我还打通了关节，里面的基本情况。
Sasa jamaa anajua pori zima na anajua ni wapi na wapi watu wanataka kuweza kuingilia.
哥，就在下面，
Akamwambia mheshimiwa, hapa nafikiri ndio njia ya kuweza kuingilia. Sasa wanaingilia katika njia hii hapa. Kwa juu kabisa ni katika milima mirefu kabisa. Kwa chini ndipo kambi ya Jade Army ilipo.
下面就是要，
Anaambia unaona pale? Pale ndipo kambi ilipo.
到底想怎么进去啊？
Nafikiri ya kwamba kupitia hapa ni rahisi sana kuweza kuzama kambini kuliko kuweza kupitia geti kuu.
后面是个绝壁，
Alisema hamna shida. Hata kunifikisha hapa nafikiri umenifikisha sehemu salama.
林子里烧起来。
Kwa ni mimi kufanya mambo.
要在劳工
Anasema nitatumia ule mlima pale kuweza kupima na kuweza kufanya mambo yangu.
老公营的木材采伐
Kamela lakini mheshimiwa, sehemu hii si sehemu ya kubeza, ni moja kati ya sehemu hatari.
15
Yawezekana ikakufanyisha mambo magumu, kaja ukakamatwa ikawa ni hatari.
就可以活着回去，
Naomba tafadhali ujichunge na ujiangalie, kwa sababu ukijaribu kucheza tu hapa maisha yako yatakuwa ni hatarini.
没有一个人能够做。
Akamwambia mimi na uwezo na najielewa na ujua nini ninachokifanya.
哥，干什么？
Kwa hiyo wewe usiogope wala usitie shaka kwa jambo lolote lile.
进要塞劳工营。
Mimi nitaifanya kazi yangu kama jinsi nilivyoweza kujifunza. Mr. Teacher Chen Zitai anajikubali kinyama kwa sababu anajielewa. Uwezo alionao na skills alizonazo sio za kawaida. Sasa anapata nafasi ya kuweza kuingilia hapa hapa. Chen Chao atapita geti kuu kuweza kupeleka chakula, lakini pia Mr. Teacher atapitia uchochoroni. Sasa mzee mzima bwana Tagoni leo kama kawaida yake waga na uwaga watu mzee. Sasa leo anafunguliwa China au wafungwa wote wanaachiliwa porini. Jamaa kakaa juu kabisa, mzee mzima analenga mmoja baada mwingine.
少校，找个机会，
Akamwambia sasa mheshimiwa, nafikiri plani yetu ndo hapa, tunasepa. Akamwambia ndo hivyo.
先保住小命再说。
Akamwambia Zambo, usiogope. Ndo wakati wa kufanyaje? Wa kusepetunga mzee. Kumbe wakati huo mzee mzima bwana Chen Zitai, Mr. Teacher ameshakwisha kupata upenyo mzee. Kutazama porini kuna wanajeshi wa kutosha. Sema Mungu wangu, kambi inalindwa kinyama, yani inalindwa kama rais vile mzee. Sasa alipotazama kwa mbele zaidi akashangaa kuna sniper yupo hapa na amejifunika na mavazi ambayo anafanika copyright na msitu. Sema inamaanisha kwamba kuna hadi masniper. Sasa huku So Jamino asema mheshimiwa, tayari tumeshakwisha kuandaa.
康本，
Sasa wanaachiliwa.
把他们绳子，
Dodo, kazi kwako. Waachilie wafungwa, ngoma lianze.
咱们绳子先，
Kwambia sasa kaitwa makoplo akafungulia wafungwa.
向来公平。
Sasa wanafunguliwa wafungwa wanaingia porini mzee. Tagoni kakaa juu anapima mmoja baada ya mwingine. Yaani hakuna hata mmoja anaweza kuescape katika eneo hili.
一，
Kimbia! Sasa wakaachiliwa mzee baba. Yera yera yera, cheki matusi na mambo ya mzee mzima bwana Tagoni. Ujamaa na shabaha kinyama nyama. Wafungwa wakaachiliwa. Wakati mzee mzima bwana Teacher Chen Zitai anatazama kupitia macho ya shetani mzee. Watu wanaanguka, wanaamuka, wanatembea kwa sababu hofu.
康本，
Hamna mtu anataka kufa.
但愿今天不要让我们
Anasema sasa nataka kuangalia uwezo wangu. Je, umeshuka au umeongezeka? Akavutwa gobore mzee mzima kama kawaida.
元庆，
Sasa jamaa Chen Zitai anasema kwamba na mimi huu ndo wakati wangu wa kujipachika na kujiingiza humo. Yera Chen Zitai akaanza mambo mzee mzima Tagoni na akapanda kwenye farasi. Cheki mambo sasa. Yera yera yera. E bwana. Haya sasa.
Moja moja, chuma kibo Chenze Tai anakwenda namna hiyo mzee, ni mmoja mmoja unaondolewa mzee, kitu. Aha, chekishia mambo ya Chenze Tai anakwenda namna hiyo, spidi ya hatari. Tagoni naye anaondoa mmoja baada mwingine, kibondelele, watu wanauawaje. Chenze Tai kafika hapa. Sasa kwa mzee mzima bwana Zabo. Zabo anakimbia anaumia kinyama. Chaki chuma zinamimino mzee. Chenzu kashanga we Chambo twende. Zangbo anaogopa jamani jamani. Sasa kuna sniper huyu hapa. Kuna huyu sniper akamwambia oya. Ticha kafika. Vipi? Unahitajika kuweza kufa. Zito. Kamalizia mbali sniper. Bwana. Zabo kakoswa. Kakoswa tena. Kweli jamaa na bahati na Mungu eti. Kakoswa chuma mbili sasa kwa kibonge. Mzee mzima bwana Dongli. Dongli yupo na Chenzu. Chenzu anapita upande wake na Dongli upande wake. Akakoswa. Oya, kutwa. Zito. Tumalizie tu. Akamwambia acha twende. Mara ghafla naye kwa target. Kakutwa nzito. Hayo ni matusi ya mzee mzima bwana Chenze Tai. Ambia sasa vipi?
现在根本逃，
Sasa hapa ni kuweza kufanya plani kwa ajili ya kuweza kusepa.
就算挨过，
Tusipoweza kufanya mambo makubwa, tunaweza tukauawa wote. Kwa hiyo lazima tucheze kwa akili zao.
你想的周到啊。
Akamwambia lakini mheshimiwa ulisema una plani ya kuweza kutoroka eti. Akamwambia subiri kwanza, tuliza mtori, nyama zipo chini. Hapa ni kuweza kuescape. Ni kuweza kucheza na akili zao. Sasa mzee mzima bwana teacher anapita huku. Shangaa kuweza kuona watu jinsi walivyoweza kuuawa ni wengi kinyama. Akaanza kuweza kunyatia mdogo mdogo. Kuna jamaa mmoja alikuwa ameweza kuuawa, japokuwa ndo hivyo, aliweza kumfunika tu macho na anasema kupitia nguo hizi na muonekano huu ndio utakanipa nafasi ya kuweza kuzama katika kambi ile. Akachukua nguo za yule jamaa na moja kwa moja anapata nafasi ya kuweza kuzivaa. Sasa mzee mzima bwana Dongli akiwa sambamba na Chenji, wanamuita
姐，有我保证你根毛都不会掉。
Chenju wapo huko. Pia sasa mheshimiwa tunafanya nini? Akamwambia usikate tamaa. Cheki watu wanavyotolewa mkuku mkuku mzee. Ni mkuku mkuku mwendo mdundo. Wanaona wenzao jinsi wanavyouawa ise. Kinyama kikatili, mauaji ya kutisha. Yaani anaua wanadamu wenzao kama anaua wanyama vile. Sasa jamaa ameshakwisha kuvaa muonekano mpya. Anatolewa bereta bereta. Mzee mzima bwana teacher au Chenze Tai. Majamaa mpaka sasa hivi wamenusurika. Pia Zambo yani
这小子鬼精鬼精的，躲得肯定比咱俩好。
anambia yule jamaa ni mzembe sana, hata kama ameuawa ni mzembe sana. Jamaa kamaliza. Mwamba bwana Tadoni. Tagoni. Dodo.
大总，天快黑了，
Mheshimiwa, nafikiri tayari.
还有漏网之鱼，把他们找出来。
Anasema sifikiri kama nimewamaliza wote. Kuna baadhi ya watu ambao bado wapo. Nafikiri hao ambao wamesalia bahati yao itakuwa ni nzuri. Sasa ndugu yangu, ilikwenda mpaka majira ya usiku, msako bado unaendelea katikati ya pori mzee. Dongli pamoja na mzee mzima bwana Chenzu wanashangaa wamewekewa mitutu. Wamekutwa tena. Mungu wangu. Yaani kujilinda kote huku tunakufa tena Mungu wangu. Sasa Zangbo naye yupo huku. Kazurura mwisho kafika hapa. Kuna lindwa kinyama. Kajibana sehemu. Mungu wangu. Akitazama juu hapo mzee mzima wanajeshi wanapita kama nyuki vile. Sasa akaanza kuhangaika. Badala akae atulie, akaanza kuhangaika. Mara ghafla shangama, kaangukiwa na mtu. Wakabiringita mzee hadi chini. Hii ni laana wapi tena imetokea huku? Wewe njoo. Akajua ni wewe njoo hapa ni. Mara ghafla wote nao wakaarestiwa. Mungu wangu Zito kazimwa, ni majira ya usiku. Sasa katika wale wote ambao walitolewa pale kuna baadhi waliweza kuingia. Sasa tunakuja kwa mzee mzima bwana Jamo. Jamo akakutana huyu msafirishaji.
也千万别！哟，您这话说的，这是啥地方啊？这虎头要塞劳工呀！
Huyu msafirishaji huyu Chenchao.
走走走。
Wakati Dodo ndo anaingiza kikosi kamili ambacho ametoka kukikamata kule mzee. Wanaingia. Ni baadhi ambao wamepona. Sasa msafirishaji anatazama kuangalia na shangaa kuweza kumuona Chenzetai huyu hapa. Kashakwisha kuvaa mavazi halisi na anaingia katika kambi ya JD Army. Alimuelewa kweli ujamaa si wa kawaida. Uwezo wake na skills zake sio za kitoto. Ana uwezo wa hatari. Ameshakwisha kupata nafasi ya kuweza kuingia. Sasa hapo inamaanisha kwamba dili na mambo ambayo wameyaplani tayari yamekamilika. Sasa Tagoni alikuja kutazama baadhi ya miili ya askari ambao walikuwa wameweza kuuawa. Wale masnap shooter, wale mashuta wao, masharp shooter wameuawa kama wawili. Ni pigo kubwa. Inamaanisha kwamba watu si watu wadogo wadogo, wana uwezo sana.
等等，
Anasema acha.
你们不觉得有问？
Anasema kwamba kuna mtu ameingia hapa.
怪，
Mheshimiwa, mbona huyu mtu amepigwa hapa haonekani hata kovu sehemu?
没有。
我们的剧情
Nakumbuka mzee mzima Bwana Tagoni tayari alishakwisha kupima uwezo wa kila mmoja. Sasa alipotazama katika shingo aliona kuna finga pale, kuna vidole. Ni kama vile anaona matukio jinsi yalivyotokea. Inaonekana kwamba huyu mtu si wa kawaida mzee. Ana uwezo na skills za ajabu.
快，
Haiwezekani. Aliyefanya hivi sio kati ya wale ambao tuliwafanyia majaribio. Yawezekana kuna mwingine ameshakwisha kujipachika.
这个凶手
Kaambia, lakini mheshimiwa, tutamjuaje?
这
Tutambainia. Akasema hapana.
关键是
Njia ni moja tu.
我们的士兵的训练，
Ni bora tuwakose wote. Waliokamatwa wote kurudishwa katika kambi.
击他
Naomba watafute mmoja baada ya mwingine, wote wafe. Na hiyo ndio plani ya pekee ya kuweza kumpata na kumbaini huyu muuaji. Kaambia, lakini mheshimiwa, huoni itakuwa ni hatari? Dodo anasema ni hatari.
有鬼！
Tufanye hivyo hivyo. Kwambia we, funga.
碰到大佐，
Sanjamino akiwa sambamba na Dodo wanapata na mashaka, lakini mheshimiwa Tadoni alizungumza na kutoa final conclusion. Anasema watu wote wakamatwe na wapelekwe katika damnasi la watu, watakufa.
战斗力差，
Fanya jinsi ninavyotaka.
你是说我们这老
Hamna shida mheshimiwa, inabidi niweze kutii amri yako, kwa sababu yeyote ambaye anakataa kutii amri yako huwa anakufa.
嘴头狡猾的
Anasema basi fanya jinsi ninavyotaka.
把他揪出来，
Wanahitajika kuweza kufa mara moja, pasipo kuweza kujali na pasipo kuweza kujihesabu mara mbili.
暂时他是。
Watu wote wanahitajika kuweza kufa. Tagoni kakasirika kinyama na kunaga anayekataa amri. Basi walifanya kama jinsi mkuu wao alivyotaka. Wakaitwa vijana wote ambao waliweza kunusurika kufa kule porini.
昨天
Anasema nisikilizeni, kuna jambo moja nataka niwaulize na mnijibu.
你们顺利的，我应该向你们表，
Mmoja wenu hapa anaonekana ni mgeni, na ugeni wake inaonekana kwamba ni moja kati ya watu hatari ambao wahitajika katika kambi yangu.
但我的糟糕，帝国士兵，
Sasa nyinyi kama mnataka kuweza kupona, naomba mumbaini mmoja wenu mgeni hapa muweze kunitajia. Jamaa akashangaa akasema, Mungu wangu, hii mbona ni hatari nyingine hii. Tagoni kamaliza. Sasa mgeni mwenyewe ndo huyu hapa, Mr. Teacher Chenze Tai.
帝国士兵的，
Nafikiri mmenisikia.
我希望有人承担。
Inahitajika muweze kumtaja mgeni ambaye mnamuona hapa.
大佐，这林场的规。
Mheshimiwa, sasa tutamtaja mgeni ni nani? Zangboni muoga kinyama. Anasema sitaki kujua.
规矩已经，
Naomba mniambie mumbaini mgeni katika nyinyi nyote hapa ni nani?
所以
Nitajieni mgeni. Mkinitajia mgeni mtapona na hakuna hata mmoja atakayekufa, lakini kama mtanitajia, kila mmoja atamuua aliyeko mbele yake.
多加一个13把左，遇到哑弹的时候，自动的
Nitawapatia bastola na kila mmoja atamuua aliyeko mbele yake, kama hamtotaka kuweza kumtaja mgeni ni nani.
也不错。他们发枪。
Ndilo jambo linalofuata. Kamuita Dodo, kila mmoja anapatiwa bastola.
大家，
Shika, utamuua aliyeko mbele yako.
这个人，这枪里，
Jamani akakabidhiwa Chenzetai, anajifanya kama boya vile yani.
哎，后边的这个枪顶住这个人，
Utamuua aliyeko mbele yako. Zangbo, shika.
大家一起开枪，
Kakabidhiwa na Chenzo. Kibonge pia naye akakabidhiwa.
每轮
Wote wakakabidhiwa bastola. Sasa sharti ni moja, kumuua aliyeko mbele yako.
够狠，
Ujinga gani tena huu?
自己不开枪。
Mbona sasa ni kuonewa huku? Kama mnamfahamu mgeni simumtaje? Sasa ni hatari.
就是。
Wakati huo sasa kwa bibia wanamuita Suya Juni, binti mgeni kabisa katika eneo hili, alikuja kuweza kushuhudia.
这边
Anasema nataka nikuonyeshe jinsi gani kambi yetu tunavyozidi kufanya mambo ya kihuni. Karibu hapa. Akamkaribisha juu kabisa ya jengo. Kwa chini ndipo mambo mazito yanapofanyika.
能够
Anaona jinsi watu wanavyokabidhiwa bastola kujiua wenyewe.
这个游戏
Anasema nafikiri mmenielewa. Mkibaini ya kwamba mgeni ni nani, basi nyinyi mtakufa, lakini kama mtosema mgeni ni nani, mtakufa.
玩下，
Mtakufa. Sasa jamani, mfungwa namba 5257 Zangbo.
不是我23。
Chenzo akamwambia Zangbo, acha ujinga, usiogope. Akamwambia sasa tunakufa eti tumtaje? Zangbo anataka mtaje wa mbele yake.
下轮场的时候，这个人的确没在队伍当中啊。
Lakini mzee mzima bwana Chenzo anasema asitajwe mtu yote.
都他妈到这份上了，
Tumtaje bwana. Akamwambia asitajwe mtu yote.
虎穴，可他却偏
Asije akatajwa mtu yote kwa sababu akimtaja mtu yote hapa itakuwa ni hatari.
把枪举起来！
Sasa jamaa anasema kwamba mtajeni, kama mumtaji mnakufa wote. Saja Mino akamwambia wekeni silaha zenu mbele, kila mmoja amuue mbele yake. Kama mpo tayari. Zangbo anasema jamani tumtaje eti. Mgeni si huyu hapa mbele yangu nimtaje? Akamwambia we, funga mdomo wako, usije ukanitaja.
别害怕，王强。
Chenzo tai Mr. Teacher akaanza kuplani, huyu jamaa anatumia akili kuliko chochote. Yaani akili yake ni nyepesi kinyama. Akamtazama Tagoni kapanda juu. Sasa anasubiria oda na amri. Yera. Sanja Mino huko anafanya mambo mzee. Kila aliyeko mbele amuue mbele yake. Moja. Mara ghafla mzee mmoja anasema jamani ni mimi. Ni mimi, ni mimi. Tagoni alikuwa anataka kusikia habari kama hiyo. Mzee mmoja akajitaja mwenyewe ni yeye. Kuliko watoto afya akajitaja ni yeye. Tagoni akamshukia. Ha.
你不会开枪，
Ni wewe umefanya mauaji?
没关系，我可以教你。
Ni wewe? Ongea ukweli. Nipatie bastola yangu. Akampatia bastola.
这样拿着枪，头扣动扳机，
Ndio uliweza kutumia. Kwa hiyo umeona kuliko wenzako wafe bora ujitaje, si ndio? Sasa unaonaje ukafa?
很难的。
Eh? Unaonaje ukafa? Shika jiue.
我真不会。
Lakini mheshimiwa,
那太可惜了。
hakuna lakini.
你不会开枪，
Kwa sababu wewe uliweza kukwenda kinyume na taratibu zangu.
只能
Una sababu yote kuendelea kuishi. Unastahili kufa. Akamgeuzia mzee, akampa nzito. Aha. Jamaa anaga utani. Akampa nzito mzee. Binti kakaa juu, anashangaa. Mzee mmoja akasema haiwezekani, tunanyanyaswa mpaka lini? Akanyanyuka mzee anataka kumpiga Tagoni. Kitu kilichotokea ndugu yangu, akageuzwa chekecheke. Unajua akageuza chekecheke. Alijitolea kwa ajili ya kuweza kummalizia mbali, lakini akajikuta yeye ndo anaweza kumaliziwa mbali. I see. Huyu jamaa pamoja na watu wake ni watu wenye roho chafu na ni moja kati ya watu hatari. Kumbe unaona unasababisha mauaji ya watu wengine. Angalia wewe ndo mgeni. Sasa Chenzu aliweza kumuona ujamaa na akabaini kabisa ujamaa ndiye mgeni hapa. Anasema kwamba ujamaa lazima tuweze kumhoji ni nani na ni kwa nini ameingia katika kambi hii.
给揪出来。您看这游戏续
Anasema mheshimiwa, nafikiri kwa katika hawa wawili waliweza kufa hapa ni wao ambao waliweza kuhusika. Alipotazama juu akamwona binti aweza kuona mambo yote na ameweza kushuhudia mauaji yote. Yes, huo ni unyama mzimzima bwana Tagoni.
Mambo yake si haba. Yaani ana roho mbaya kuliko ibilisi. Ni shetani, yani ni zaidi ya shetani mzee. Basi maiti za wale vijana wawili waliweza kuuawa zilitolewa, na jamaa akawa amepata nafasi ya kuingia hapa pasipo kusanukiwa. Kama kawaida, shughuli zinaendelea. Sasa leo katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Chenzu analimalima hapa, saa ngapi asiotee nondo? Kaotea nondo. Dongli Zongbo akamgusa Dongli, kamwonyesha mzee mzima, huyu ni mgeni huyu. Huyu ndiye aliyesababisha kifo cha wale wote. Sasa jamaa wakati analimalima pale, alipotupa jicho juu akamuona binti, na binti tayari alishapatiwa picha binti, kwa hiyo anamjua binti.
要不小爷我早逃出这妖。
Anasema huyu jamaa ndiye aliyesababisha mambo yote haya, inabidi tuweze kumpeleleza.
哥，
Eti huyu jamaa ndo mgeni huyu, atusababishia matatizo.
你都知道你罩着我，
Unajua chali yangu hata mimi sijapiga msosi.
去了。
Kabla vipi unawaza chakula tu, wewe ni pancha nini?
他都欺负我，替我出头，
Kama sasa mimi niwaze nini sasa? Kazi tunafanya hivi hatuli, unafikiri nini kinachoendelea?
到了劳工，我就一直拿你当我
Eh? Njaa eti inaniuma eti.
我再跟
Acha ujinga. Umesikia?
爷叫我
Sisi wanaume uwaga tuliagiliagi njaa, sawa? Usijifanye kawa kike. Nini?
媳妇儿。
Basi basi hamna noma.
说这事管不管？
Lakini mimi nikisikia njaa ina maana nisikwambie.
必须得管。
Lakini vipi kuhusiana ule akamwambia wewe subiri kwanza. Vunga. Sasa jamaa ameshakwisha kumuona binti. Na binti alipomtazama mzee mzima alimshangaa kujikuta anamshangaa. Akamwambia mniache wewe, njoo huku. Njoo huku chemba. Sasa Chenzo anashangaa, ama jamaa wanataka kumfanyia nini mwenzao? Kajua kabisa wa wajinga wanataka kuleta noma. Zangbo pamoja na Dongli wakaweza kumtoa Chenze Tai, wakamleta uchochoroni huku. Oya. Jamaa anajifanya boya lakini hawamjui, mambo yake si haba.
我跟小爷我说，
Kwamba hivi wewe unatufanya sisi ni vipofu, si ndio? Unajifanya kwamba sisi hatukujua kwamba wewe ni mgeni kabisa katika kambi hii.
瞅啥？
Oya, usituzoee, sawa?
瞅啥？
Wewe ndo mgeni katika kambi hii. Kwamba jamani mnazungumza nini? Mimi sio mgeni eti.
我给你松松皮。
Akamwambia usijifanye mjuaji wewe. Anataka kumletea noma Chenze Tai akakimbia. Jamani mheshimiwa, naomba mnisamehe eti.
这要是把小鬼子招来，
Inamaanisha kwamba mnikumbuki kweli? Mimi mgeni kuanzia lini?
我下手利落，我听不见。
Unacheza na akili zangu wewe. Mimi huwaga sichezewi. Mpasue eti huyo. Mpige maana analeta ubisho katika jumba la sanaa huyo. Pasua. Akaenda mzee anataka kumkwida. Jamaa akatafuta rungu zito. Akabeba rungu hiyo hapo mzee. Nataka kumngoa. Akashangaa kibonge akamatwa. Mungu niachie eti.
我再说一，小鬼子。
Kwambia sasa nisikilizeni. Simefikiria kwamba mimi ni mzembe kama mzembe wengine. Msinileteza kujua, nitawakunja kunja.
壮哥，
Mwachie basi mwenzetu. Mwachie tunamuua. Mwachie tunamuua wewe. Anataka kukimbia akaitwa. Anamuua eti mwenzake. Chenzu kafika. Anamuua eti mwenzake. Nenda kamuokoe. Kibonge katoka hapo mzee. Unaona huyu jamaa? Nataka kunitoa roho eti. Kakutana Chenzu. Chenze Tai pamoja na Chenzu.
揍啊！
Oya.
你们两个活腻了是不是？
Achanaga mambo ya ajabu nyinyi. Msifanye mambo ya kihuni kama hivyo. Kama sasa naona nataka kuleta agwe. Oya, takumaliza. Tulia.
你们俩一伙的，
Mnajuana eh? Basi hamna noma.
等着。
Hamna tabu yote wala nini. Oya. Kampa onyo kali moja kwa moja akaweza kuondoka. Lakini jamaa tayari ameshakwisha kupata nafasi ya kuweza kuingia katika kambi. Sasa leo katika upande wa pili, binti wanamuita Yajuni, Su Yajuni alikuja kukutana na mheshimiwa Bwana Tadoni na wakaweza kuongozana moja kwa moja mpaka kwa binti yule mwandishi wa habari.
找机会。
Haya, nafikiri tumerudi tena kwa mara nyingine. Tunataka kujua. Jamaa binti akasimama.
我不留的，是你那，
Kama mwanaharamu mkubwa wewe. Jangili mkubwa usiyekuwa na roho ya huruma.
看来刚才的
Anazungumza nini huyo? Mbona simuelewi?
如果游戏当中有一
Ujangili kwangu ni jambo la kawaida.
小费，
Mauaji kwangu ni jambo la kawaida.
你两年不用不着。
Akamwambia hivi wewe, roho za watu unazoziondoa, sutaniua hata mimi kweli wewe?
我安娜要塞了。
Jamali kamsogelea mzee.
安娜小姐，
Anasema hapana.
我很钦佩你的勇气，
Kwa jinsi ulivyo nafikiri huwezi ukafa.
自己的生命
Lakini kama utakwenda kinyume na mimi itakuwa ni rahisi sana kufa.
对每个人来说，他只有一次。
Jambo moja tu, ikukubali kutumika na mimi. Binti akamwambia hapana, sahau.
如果你们懂，
Mimi kutumika na gaidi kama wewe siwezi nikatumika na wewe.
当心呀，安娜，
Akamwambia jamani binti, kama unahitaji maisha yako yawe salama ni bora uweze kujitoa, ukae na mheshimiwa ili uweze kukaa kwa amani na upendo. Akamwambia hapana, siwezi.
中国有句古话，
Akamwambia hamna shida, lakini ipo muda na saa utakubali. Taka kumshika binti hataki.
识时务者
Anasema kwamba Tagoni hajawahi kushindwa na hata kaa ashindwe.
为俊杰。
Hata kama umekataa leo, kuna kesho na kesho kutwa utakubali tu. Mzee mzima akaweza kuondoka. Binti ameshakwisha kushuhudia mauaji mazito anayoyafanya ujamaa. Ni moja kati ya watu wenye roho mbaya, ni makatili kinyama. Sasa leo jamaa akamfuata Dongli.
帮他去找523。
Akamwambia mfungwa namba 55237 ni nani wako?
说你当哥的，你兄弟
Mbona umemtetea? Unajua chochote kuhusiana na ule mfungwa? Hem, niambie.
有意思。
Niambie.
那个少校啊，
Mheshimiwa, nataka kujua ile swali alikuuliza huyu mfungwa namba 5237 unamjua? Kwani umemtetea?
查他
Akamwambia fungeni basi midomo, njoeni tukae chini tuzungumze yetu bwana.
相机那个女人，
Haya, huyo hayatuhusu, kaeni chini tuzungumze yetu.
那个我厨房
Akamwambia tunataka kujua mfungwa namba 5237 unamjua?
抓来的苏联间
Kwa nini umemtetea? Wewe anatudhuru sisi unamtetea? Dongli
先来个安娜，再来个女翻译，
anasema subirini kwanza. Nina plani ambayo nilishakwisha kuambia kwamba nataka tutoroke. Sasa
热闹啊！
si mnataka kujua?
宝贝，你是一个代，
Kama kwani tusijue sasa? Welete plani mezani tuone vifaa vya kutorokea tuanze kazi.
我们听不懂。
Hayo masuala mengine ni baadaye. Akaambia vizuri sana.
我劲儿大，
Yaani kama umeweza kunielewa, itakuwa umeweza kufanya jambo moja kubwa sana la msingi sana.
你得学会。
Ndio maana uwaga wakati mwingine nakuonaga kichwa chako eti nakuaga nzuri. Akamwambia sasa lete plani mezani bwana.
是的，我问你个问题：虎头要塞，
Sasa sikilizeni. Unajua nini?
什么人？
Nina zana kadhaa. Kwanza cha kwanza na kipisi cha nondo. Lakini pia nina kamba ambazo zitatusaidia kuweza kutoroka.
少校，
Sasa ziko wapi?
到了，是小鬼子卧底。
Unajua ukiona mwelezo mwenyewe mimi unieleze itakuwa ni kitu ambacho hakiwezekani eti. Mungu wangu, jamaa anachukia kwa sababu wote anaowashirikisha katika plani wote ni vichwa maji yani. Vichwa vyao vipo spidi kuliko treni ya mwendokasi.
如果他是小玄清的卧底，小玄清会把他放进轮盘赌吗？
Kwa maana nimekwambia ukae kule mlangoni uchungulie watu wasije huko alafu unakuja huku. Jamaa karudi mlangoni.
少校，
Sema na mimi nataka kusikia eti.
说呗。
Wenyewe mna plani wenyewe tu, mimi hamtaki kunishirikisha.
我现在也不是很清楚。
Kwa mimi umenisikia sasa. Nina kipisi cha nondo na nina waya ambao utatusaidia sisi tuweze kutoka hapa.
这个安娜哟，你就甭管她是谁，咱们要做
Angalia watu wetu wasije huku.
离他远远的，别忘了，
Chali baada ya aweze kuangalia watu, yeye kakaa na wasikiliza. Jomba kavuta. Kwanza kavuta kisu.
哎呀呀呀呀！你把那玩意儿不死人。
Anasema hiyo ni kisu. Mwisho kavuta na mamitambo mzee. Ani mabomu pamoja na waya huu hapa.
你说少校，有了他，
Mheshimiwa yote umeleta. Kia Mungu jamani, mwizi huyu. Ameshapita na mabomu mawili, waya pamoja na kisu.
后天小玄清的生日，
Anasema kwa hiyo nafikiri swala letu la kuweza kuescape lipo karibu sana.
炸了他的弹药库，
Tunasepa muda wote tokea sasa.
去跟下面的兄弟都打
Na baada ya kuweza kufanya mambo yote, hakuna mtu yote tunaweza kumshirikisha. Tunasepa sisi kwa sisi.
声进来，千万
Na nisije nikasikia taarifa hii imeweza kutoka kwa mtu yote yule.
那这我干点啥？
Sasa tatizo ni kwa huyu jamaa.
Kwa hiyo tunakwenda kujipanga. Tutarudi baada ya muda fulani. Akamwambia hamna shida. Basi jamaa akarudisha vifaa pale. Anapita tu mara ghafla, Mungu wangu, wamefumwa. Jamaa kaficha ficha haraka haraka pale. Askari alikuwa akiweza kupita katika eneo hili. Chenzo pamoja na wenzake ilikuwa bado hajaweza kuonekana.
慌什么？
Anasema nishakwambia uzembe hauhitajiki bwana.
走。
Nenda basi. Wakawa wanatafuta njia ya kuweza kuescape. Sasa tunakuja katika upande wa pili kwa binti hatari. Binti wanamuita Su Juni. Su ya Juni. Alikuja moja kwa moja katika chumba cha binti. Binti hatari wanamuita Wenlong.
Барышня Анна, привет.
Барышня,
Naomba niweze kuzungumza na akamwambia unataka kuzungumza na mimi nini hasa?
тратить время.
Unataka kuniambia nini?
Скажу ни слова.
Huwezi nishauri chochote. Akamwambia hapana.
Полковник спрашиваешь.
Nataka nikwambia kwamba Tagoni ni mtu mzuri sana. Amekupa hifadhi hii ni kwa ajili ya wewe kuweza kukaa ili uweze kumpatia vitu anavyovitaka. Akamwambia hapana. Mimi sio rahisi kama unavyonifikiria. Akamwambia sasa kwa nini unafikiria hivyo?
Барышня Анна, мы встречались пару раз. Как знаешь,
Unajua siku zote unapopatiwa fursa inabidi uweze kutumia fursa mapema kuliko ile fursa haijachacha. Binti akacheka kweli.
行啊，中国话，
Akamwambia kumbe unaona hivyo?
你还知道自己是中国人呢？
Siwezi nikafanya kitu kama hicho.
亡国奴。
Sahau. Sahau kabisa.
嗨，
Huku jamaa anapokea simu anasema sawa. Kuna taarifa fulani ambazo nimepatiwa. Mara ghafla anaingia mzee mzima Mr. Kipara, wanamuita Soja Mino.
东军总部来电，他们有重大，催我们
Kabla mheshimiwa, nafikiri binti amekwenda kuhojiwa lakini bado hajaweza kurudisha imani yake kwako.
找到家眷再说。
Anasema achana naye.
很急。
Lakini mheshimiwa, tunatakiwa kuweza kumua. Akamwambia hapana. Binti yule hatajiki kufa. Sawa mheshimiwa.
真的，
Naomba unisamehe kama nimeenda kinyume na amri yako.
安本，难道你看不出
Kumbe unataka kuweza kunipanda kichwani, si ndio?
是个软硬不吃？
Nikishakwisha kuzungumza hakuna wa kupinga. Akamwambia lakini mheshimiwa,
死岁，
愚蠢，
nitakufuata kila siku. Akamwambia ndio, unahitajika kuweza kunifuata kila siku na kufuata maagizo yangu. Sawa? Binti hahitajiki kuweza kufa wala kufanyiwa chochote kitu.
人头攒动。
Binti anahitajika kuweza kuangaliwa na kulindwa,
这次的事情，
kwa sababu tayari mzee mzima bwana Tagoni ameshakwisha kumpenda. Hii hapa mzee baba.
安本，难道你看不出来，安娜是个软硬不吃的女人吗？
Okay. Tuanzie hapa.
把安娜交给我。
Wakati huo mzee mzima bwana Kamanda Somijo anapokea amri kutoka kwa mheshimiwa wake, hapasi kupinga wala nini.
看到这劳工营了，
Anasema sasa nataka nikwambie kitu kimoja.
攒动。
Hao wafungwa wote wanatakiwa kuweza kuwekwa chini ya ulinzi na kuweza kumbaini ni nani anayefanya vitu kama hivi.
这次的事情，这个警示，
Haiwezekani kawa ni wale wawili. Wale waliweza kufa mimi siwahisi hata kidogo kama ni wao. Tagoni ana machale kinyama na anaelewa uwezo na sifa za kila mmoja katika kambi hii.
你去加强。
Sasa haiwezekani kirahisi tu wale wazee waliokufa ikasemekana kwamba ndio aliweza kufanya mauaji. Sasa katumwa mzee mzima bwana Sominijo kwa ajili ya kuweza kutoka moja kwa moja wafungwa wote wale mateka wote wakawekwa chini ya ulinzi. Wakati huo binti akiwa anapita pita huku amebeba sahani la chakula, jamaa mzee mzima bwana ticha wanamwitaga Chenze Tai akawa ameweza kumuona binti, akawa anamtazama sana. Wakati huo baba la baba mzee la kufidi Zangbo anatazama tu,
安娜，我给你点心。
anamwambia binti fungua mlango. Binti hataki, amegoma. Kamwomba binti kufungua mlango, amegoma. Sasa kwa kamanda mzee mzima wanamuita Soja Mino, katoka akaanza kufanya pection. Wafungwa wote wamekamatwa, wamewekwa chini. Mara ghafla kesi, kuna upepo kwa nyuma umepita, kuna mtu amepita kwa nyuma, spidi hatari.
Akawa direct makoplo wenzake moja kwa moja kuweza kuingia ndani. Sasa mzee mzima baba la baba wanamuita Chenze Tai Mr. Teacher anamtazama mzee mzima bwana Sam Jemino kwa sababu anajua kabisa huyu jamaa ndo kisebusebu huyu. Huyu jamaa ndo mwenye kila kitu. Sasa jamaa kaja moja kwa moja mpaka katika mashine hii. Anaitazama hii mashine. Kaambia sasa chini huko acheni uboya wewe. Watu wakaanza kusachi, kuna kitu wamekihisi. Tandoni ni hatari mzee. Tagoni kagusa hapa, akahisi kuna kitu kigumu kwa chini. Sasa kwenda kutazama katika meza hii kwa chini, akachomoa ule waya. Sasa kumbuka waya ni mzee mzima bwana Chenzu aliweza kuweka hapa akiwa sambamba na Dongli pamoja na Zangbo, na plani yao ilikuwa ni kuweza kutoroka na yale mabomu mawili haya hapa. Ha. So Jomino kakutia vifaa vyao vyote pale.
雷管儿，
Sema inaonekana kwamba watu walikuwa wanataka kuweza kutoroka. Kuna watu walikuwa wanataka kuweza kutoroka. Mabomu na vitu vyote akavifuma. Kavileta kwa mkuu wa kambi. Umetoa wapi?
这些是从一房里
Anasema mheshimiwa, nimeweza kuvikuta kule katika chumba, katika vyumba vya hawa hostage.
这是开山炸药，管理的，
Haiwezekani. Hao watu walikuwa wanataka kuweza kutoroka.
他们能从工地偷。
Sasa inabidi kuweza kuwaleta chini ya ulinzi na kuweza kuwahoji. Kwa nini wanataka kutoroka? Ha. Tagoni atakagi mchezo kabisa.
营里，
Katika kazi zake huwa hataki mchezo hata kidogo.
派人盯着那个，
Kaambia mheshimiwa, tunafanya nini hapa?
一旦有人来取，
Inabidi tuweze kumhoji mmoja baada ya mwingine ili tuweze kubaini ni nani hasa.
不不不，
Kaambia hapana.
我的意思是，不但不要，而且还要把这些
Unajua kumhoji mmoja mmoja yawezekana wakatuficha.
动不动的给送。
Ni bora tuweze kutega wote kwa pamoja, wakikataa wajue peke yao.
他做的
要
Kaambia lakini mheshimiwa, kumbuka plani hii ilishakwisha kufeli ya kwanza.
交警
Anasema naamini ya kwamba mara hii haitafeli.
好像这两必然
Mheshimiwa, hii plani haifai.
要联系。
Kaambia hapana, tutaitumia hiyo hiyo.
下愚笨，
Mheshimiwa, nilikuwa na plani nyingine. Kwa nini tusiwatege hawa watu?
劳工营里，那最相信的，
Tutawatega vipi sasa? Angali hawa watu wanaonekana ni wajanja na wana uwezo.
那就是他自己。
Tujaribu kwanza hii. Tukifeli tutarudia ya kwako hiyo ambayo unataka kuweza kuileta mezani.
如果他能够，他就会去找交警。
Mimi nafikiri kikubwa kwanza hao watu wadhibitiwe, kwa sababu yawezekana kuna mjanja zaidi kaingia katika kambi.
趁乱
Mara ya kwanza tukupata usumbufu hivi.
劳工逃跑，
Yaani ujio wa mzima unachenze tai katika kambi hii inaumiza watu kichwa kinyama.
着他
Watu wanaumiza vichwa kinyama usiku na mchana walali.
就知道角角的下落了。
Anasema mheshimiwa, kama jinsi ulivyosema kwamba kuna ugeni hapa ni kweli. Sasa tutatumia plani. Ikifeli tutatumia kwangu, lakini naamini itafeli.
爆炸了，我们的损失可不小。
冈本，
Samini Joe anajua na anaelewa.
我们在暗，如果不能第一，那就是你的失职。
Wanamuita Samini Joe. Anasema jaribu, ukishindwa mimi nitakuja.
的是，
另外，
Vizuri sana.
把安娜的房间调一下，调到最外面，靠近劳工营的，派人
Jenerali Tagoni huwa anajiamini sana na mambo yake huwa anayafanya kwa kujiamini, kwa sababu anaelewa uwezo na kazi hii.
的房间
防逃跑。
Anajua ameanza muda mrefu mpaka leo ni muda mrefu.
还
So Jamino akawa ameshakwisha kuelewa lile swala. Sasa baba la baba Chenze Tai Mr. Teacher, usiku wa kulala mzee, bado operation ipo pale pale. Kikubwa nataka kuweza kubaini kwanza kukaa karibu na ubinti ambaye tayari alishakwisha kuonyeshwa picha yake. Usiku wakati huo mambo yanaendelea. Sasa jamaa plani yake ni kutega makima wake na wakina nane aleka mabomu hapo pamoja na uwaya. Akarudisha ile mabomu pale pale sehemu alipoweza kuyatoa. Wakati huo mzee mzima unachenze taya, yeye anaona kila kitu. Usiku wenzao wamelala kambini kule, kakaa tu huku barabarani.
我又给送了。
Sema oho. Kwa hiyo wamerudisha ili waweze kumkamata Leweka, si ndio? Sasa hapa ni kuweza kufanya plan B. Sasa usiku binti kaletewa chakula. Kumbuka huyu ni bosi tayari ameshakwisha kumpenda. Kamwekea katika chumba kizuri, kamwekea chakula, kampa mahitaji yote anayotaka, kwa sababu bosi tayari ashakwisha kupenda. Mara usiku binti ya Juni Anakuja na blanketi. Yaani ni jamaa binti katekwa, lakini analelewa kama vile yani ni mheshimiwa.
慢点吃。
Anasema kulingana na mheshimiwa kunipa oda, nimeona nikuletee blanketi. Kwa hiyo talala sehemu nzuri na kujifunika atajifunika. Kaambia sitaki msaada wake bwana.
安娜小姐，佩服你，真的不怕死啊！
Anasema nisikilize. Kubali tu. Bora uwe na mheshimiwa uishi kwa raha.
在你们手上，
Akamwambia nitaishi kwa raha, lakini kuwa naye asahau.
本小姐，让我好好吃完这最后。
Mimi siwezi nikauza mwili wangu. Binti anapiga msosi laini laini ndugu yangu.
饭啊！
Akamwambia nisikilize bwana. Kubali.
大佐体贴你，换一个房，
Unajua siku zote ni bora utumie fursa iliyoko mbele yako kuliko baadaye kaje ikabadilika kama mateso kwako.
凭什么你们说换就换？
Akamwambia hivyo ni nani hasa? Mbona unanishauri vitu vya ajabu?
通风比较好。
Akamwambia mimi nakushauri kwa sababu nakupenda.
你算老几啊？
Ungelikuwa unanipenda usingenishauri nikafanya mambo ya kipuzi kama hayo.
你们两个带安娜小间。
Anasema unapewa ulinzi, unapewa chakula, unapatiwa malazi mazuri,
好了，
啊！
utakuja uishi kama mtumwa eti. Ha. Binti anahitajika kuweza kukubali, akikataa tu ni shida. Yaani atateseka sana katika kambi hii. Sasa mzee mzima amekwenda mpaka majira ya usiku ndugu yangu. Jamaa Chenzetae alikuwa ameshakwisha kurudi katika kambi huku kusemu wenzake wanapokaa. Sasa usiku jamaa alalagi mzee. Akaamua kutoka tena kadamka usiku. Sasa leo mzee wa machale, mzee wa msosi akasanuka naye Zambo. Akaamua kuweza kumfuatilia nyuma. Huyu jamaa huaga naye alalagi, ni ranja kinyama. Sasa mzee mzima bwana Chenze Tai teacher kaanza operation yake usiku usiku huo. Anataka kuweza kukutana na binti. Sasa katoka nyuma mzee mzima bwana Zangbo naye anamfuata. Anamfuatilia kuweza kumuona ujamani wapi anaenda. Satellite zinapita ndugu yangu, huo sio balaa. Yale mataa ya usiku ya walinzi ndugu yangu. Jamaa anapenya baada mwingine, anapenya kambi baada ya kambi mzee. Anazama ndani. Chenze Tai, jitu lenye akili hatari. Ni mdogo mdogo ndio mwendo mzee. Ni mwepesi kama Pepsi na si mzembe kama mzembe mzee. Zangbo naye anafuata nyuma. Anataka kuweza kubaini ujamani wapi anaenda. Sasa kwa mzee mzima, mzee wa machale kundesa. Dodo. Usiku anapiga zake patrol, yupo na makoplo fulani. Wanapita zake chumba bana chumba. Sasa jamaa kafika hapa. Yaani sijui hata funguo ni wapi ameshaiba. Kafungua mlango akazama ndani. Cheki buta aliyovaa mzee. Aha. Mwendo wake si haba. Kazama ndani. Chenze Tai. Usiku wenzake wamelala, anafanya mambo na mavitu mzee. Sasa alikuja moja kwa moja pale katika chumba cha binti akamshika akamwambia, tafadhali naomba usipige kelele. Tafadhali. Tafadhali usipige kelele. Mara ghafla mwanga. Binti apiga kelele. Dodo akasikia kelele mzee. Purukuta purukuta. Mara tai kazima. Dodo akaona ehe. Huku binti mbona apiga kelele tena kuna nini? Shavamiwa nini? Kaenda katika chumba cha binti.
谭小姐，你没事吧？
Wewe binti, kuna shida gani?
我没事，还做了个噩梦。
Asema hamna shida yoyote. Nilikuwa nimeshtuka tu ndotoni. Dodo akatoa amri mlango uvunjwe aingie ndani. Fungua mlango akaingia ndani. Mkuta binti amelala.
谭小姐，事儿啊？
Nini? Kuna shida gani hapa?
这大半夜的，你们要干嘛？
Hamna shida. Sasa mbona mnaingia katika chumba changu?
我们必须
Akamwambia hapana, tunataka kujua ni nini kilichokupata.
安全，
Alisema nishasema hakuna shida. Sasa kumbe mzee mzima bwana Chenze Tai kajificha chini. Sasa huyu jamaa na machale kuliko, yani kuliko hata simba.
别生气。
Akamwambia oh. Kumbe likajisogeza mzee, cheki hiyo buti. Chenze Tai kakaa hapo ndugu wangu anatetemeka. Aha. Sasa binti akajua kabisa udodo waga ni balaa. Jamaa yupo hapo chini mzee. Anapeleka shingo. Taka kwenda kuchungulia chini. Yeah.
Kupeleka kichwa mzee, binti akamsukuma. We kwenda.
你再看，给挖掉。
Ujinga gani mnafanya? Hem, tokeni katika chumba cha binti, mnafanyaje katika chumba cha binti? Kumbe basi samahani. Samahani.
就早些休息吧。
Tuwie radhi ese. Lakini jamaa ameshakwisha kusanuka, haiwezekani. Binti mbona hajawahi kuaga mkali? Kumbe chini mzee mzima mkali wao bwana Chenze Tai yupo. Binti akazima taa. Yaani kamsaidia Chenze Tai kuliko kitu chochote. Sasa huku kwa baba yako. Dodo akaamua kuweza kuja moja. Oya. Huyu jamaa ametoka eti. Anamwambia, akamletea taarifa mzee mzima bwana Chenzu.
定是去找安娜的。
Ambia sasa mpaka sasa hivi hujaweza kubaini ni nani, kwa sababu cha kwanza tangia amekuja hapa anafanya shughuli za kipelelezi na hajawahi kueleza chochote wala kuwashirikisha chochote.
我真纳个山楂。
Sasa nao kumbuka wana plani yao kutoroka. Kwa wanashangaa kuona kumuona huyu jamaa anawazibia riziki zao, anawazibia njia zao za kuweza kupita.
不一般。
Anasema kwanza tunataka kuweza kumjua ni nani na kwa nini anafanya mambo kama haya.
他干他的，咱干咱。
Anasema usiku wa leo nimemuona ametoka. Hujamuona? Akamwambia sijamuona.
看样子，
Sasa inabidi tuweze kumfuatilia kwa ukaribu na tuweze kubaini nini ambacho anakifanya.
我担心他搅乱了我们的计划。
Kwa sababu tukiendelea kumwacha hapa, yawezekana akatuzibia mambo yetu mengi sana. Sasa binti kwa kagonga kitanda. We 5237 ndo mfungwa Chenze Tai. Waga namba yake ya gerezani ndo hiyo. Kumbe wanafahamiana vizuri sana binti. Nataka kumpelekea kibao mzee, jamaa akakwepa.
刚刚还帮了我，
Akamwambia sasa na wewe umefuata nini huko?
吃天鹅肉，巴掌不亏。
Anasema na mimi nimetumwa.
5237，
5237.
清大
Nilishangaa sana nilipokuona na nikashangaa umefika fikaje huko.
头狼尾巴，
Yaani kweli nimeamini ya kwamba wewe ni bonge moja kati ya watu mnatumia akili sana. Binti huyu alimwacha kule Shanghai. Lakini ashangaa naye amemkuta katika kambi hii. Kwa hiyo inamaanisha kwamba wote atakuwa ametumwa na profesa. Sasa na huyu binti yawezekana kwamba ni Mchina na ni freedom fighter pia, ambaye naye anatumika kwa ajili ya kuweza kuleta uhuru wa China.
天鹅带走，小全清会同意。
Anasema kwamba sehemu hii inaonekana ina ulinzi wa kutosha.
赛
Sasa tunashindwa kuelewa hawa hostage tutawakomboaje?
白天鹅
Tutapataje namna gani, mbinu gani tutaifanya kwa ajili ya kuweza kuwatoa?
没那么容易。
Kwangu mimi imekuwa ni ngumu sana.
哼，那我就好奇，
Sasa unajua nini?
你为什么要帮我？
Mimi natumaini kesho tutaongea yote. Tutayafanya yote, tutaelewa. Sasa turudi kwa mzee mzima bwana Tagoni ya Tirou. Kawasha njita kiberiti mwisho akaizima. Ananusa ile harufu.
大走，大走。
Mheshimiwa, kuna shida gani?
慌什么？出什么事了？
Unapokuja kwangu mheshimiwa, na taarifa nataka nikupatie.
刚才我的时候，唐小姐在屋大叫了一声，亮了一下，
Katika chumba cha binti kuna mtu yupo kule. Na binti amekataa kata kata kuweza kuniambia ni nani.
发现什么？
Sasa ingelikuwa kama ni kiongozi, ningelikuhitaji uweze kuelekea kule kwa ajili ya kuweza kwenda kuangalia ni nani aliyepo kule ndani. Inaonekana kuna mtu kule ndani.
咦，
Una uhakika? Akamwambia ndio.
跟我走一趟。
Haya, twende. Sasa mzee mzima bwana Tagoni akiwa sambamba na Dodo wanakwenda katika chumba cha binti. Binti huku anazidi kuzungumza na mzee mzima bwana Chenze Tai.
出去，上路。
Akamwambia hakikisha unafanya kazi kwa uhimili mkubwa ili tuweze kufanikisha hili swala.
摊贩，你可是警务厅，
Hasa lengo langu kama jinsi nilivyoweza kumwahidi profesa ni kuhakikisha kwamba Wachina wote wanakuwa katika freeness.
还
小全清，
Akamwambia basi hamna shida.
他已经把我的调令，
Sasa wakati huu ni usiku sana, unahitajika kuweza kuondoka kwa sababu muda wote na saa yote mheshimiwa anaweza kuja huku.
那你能告诉我，是一路？
Akamwambia basi hamna shida. Mimi nakwenda, lakini unahitajika kuweza kuwa makini sana. Sawa?
你说呢？
Akamwambia hamna shida. Usijali. Binti yupo. Mara ghafla mzee mzima bwana Tagoni akiwa sambamba na Dodo anakuja mzee. Jamaa akafika mlangoni akanoku mlango. Sasa jamaa sijui yupo ndani, sijui ashatoka.
谁呀？
Kuna shida gani? Fungua mlango. Nataka kuzungumza na wewe.
Binti akaja akafungua mlango. Yes.
左，
Kuna shida gani mheshimiwa?
这么晚了，这儿吗？
Mbona usiku namna hii? Kuna shida gani?
谭小姐，
Anasema nataka niingie ndani kwako.
我刚才你住在这个房间，噩梦，很是为你担心，
Kuna kitu nataka kuweza kubaini, kwa sababu nimeweza kusikia kwamba kuna mtu yupo huku ndani.
特地上来看看。
Naomba uweze kunieleza ni nani.
啊，可能是新换了房，
Akamwambia oh, kuna kijana mmoja aliweza kuingia huku, lakini tayari ameshakwisha kutoka.
不踏实。
谭小姐，
Unamjua?
你是个聪明，
Uliweza kuiona sura yake
不应该在我面。
ili uweze kuniambia ni nani? Eh?
之前
Binti anasema ndio,
确实有人来。
niliona sura yake lakini sikumbuki.
没关系，
Oh,
我会帮你把这个
basi hakuna shida. Kama ameshakwisha kuondoka hakuna shida.
早点休息。
Kesho utaweza kumbaini. Sasa kesho binti inahitajika kuweza kuangalia kwa jicho la tatu, kuweza kumbaini huyo kijana na kuweza kumtaja mbele ya mheshimiwa Bwana Tagoni ni nani. Ehe. Sasa binti kashakwisha kujiloga mwenyewe mzee. Sasa ndugu yangu, usiku ule ule jamaa akarudi kwanza kutazama kama kuna mfungwa wote aliweza kutoroka. Kufika huku mfungwa namba 3752 tayari alishafika ndani siku mingi sana. Sasa ndugu yangu, operation ilifanyika jana usiku, hawakuweza kubaini chochote. Sasa asubuhi na mapema Tagoni kaamka na binti mkuku mkuku, anataka kujua binti amtaje ni nani aliyemuona katika chumba chake. Wakaitwa wote, hostage wote, mateka wote wakaitwa.
谁给我出来！
Mzee mzima, baba la baba, mzee lenye roho mbaya, limekula sijui nini, limekula sijui sumu, lina roho chafu kinyama, libongewa gari moja dudu kinyama, ligumu.
出来！你给我过去！
Wale wote wababe wanaojulikana wakatolewa mbele. Chenzu na alitolewa.
出来！
Sasa binti anahitajika kuweza kumtaja ni nani aliweza kumuona usiku wa jana, ni nani aliweza kuingia katika chumba chake. Hata Chenzu Tai pia naye alitolewa. Hao wote ni watu ambao wanashukiwa, yani wanasadikika kwa sababu sura zao zinaonekana ni zile sura za maangamizi. Mheshimiwa, nafikiri tayari nimeshakwisha kuwatoa. Sasa ni wakati wa binti kuweza kubaini ni nani hasa.
都在这儿。
Jamaa kakaa pale mzee, atatajwa atafanya nini sasa?
谭小姐，我在这，放心，
Binti, sasa unaweza kukagua kati ya hao wote hapo, uweze kunipatia jina lake, uweze kunipatia sura yake ni nani. Sasa sijui atamtaja mzee mzima bwana watano, twende sambamba mzee.
我在这，放心的。
Okay, tunaanzia hapa. Binti anapatiwa jukumu ni kubaini ni nani aliweza kuingia katika chumba chake majira ya jana usiku. Yera yera. Sasa sijui atamtaja mzee mzima bwana Chenze Taya au atafanya nini. Twende sambamba tukashuhudie. Wametengwa wale wanguli, wale wababe wa eneo hili ambao wanahofiwa. General Tagoni anasubiri kujua ni nani huyo alifika usiku wa jana katika chumba cha binti. Sasa yupo Chenze Tae pale, yupo Chenzu, Dongli huyo hapa, na wapambe wengine wengine wapo pale. Binti anapita anamtazama mmoja baada mwingine mzee. Akampita mzee mzima bwana Chenze Tai. Sasa kama mhalifu au mshukiwa tayari alishakwisha kupitwa nani sasa alibaki? Kampita mzee mzima bwana Chenze Tai, hakumtaja. Kapita hadi mwisho. Chenze Tai anamtazama mzee mzima, binti anamng'olea macho kinyama. Aha. Sasa Zangbo yupo mwisho kabisa mzee. Akampita tena kwa mara nyingine, hakuweza kumtaja. Chenzu yupo pale anashuhudia mambo yote. General Tagoni naye yupo pale. Kawatazama wote, mwisho karudi kwa mheshimiwa.
大佐，人没找到。
Mheshimiwa, sijamuona.
没关系。
Kaambia acha kunitania bwana. Emrudia tena, pita tena uangalie bwana. Acha utani kabisa. Jamani, binti anazingua huyu.
各位，
Nisikilizeni.
明天是我的生日，
Kuna kijana ambaye aliingia katika chumba cha binti usiku wa jana.
高兴的事。
Nataka ajitokeze peke yake kabla hajaweza kubainiwa.
你们当中有一位朋友
Endapo atajitokeza peke yake, adhabu yake itapungua kuliko akutwe huko.
去了，还得罪了谭，
Kwa hiyo ni bora uweze kujitokeza mapema kabla binti hajarudi kwa mara nyingine kwa ajili ya kuweza kumwangalia aliyehusika ni nani.
很不高兴。我给这位朋友时间1分钟，
Kwa hiyo jitokeze mbele, ujisalimishe mapema kabla operation ya pili haijaweza kupita.
要是不
Sasa Chenzu akaweza kumtazama Chenzetai. Ana hofu kabisa ni huyu jamaa, kwa sababu jana usiku si aliambiwa kabisa alitoka.
枪毙。
Naomba ujitokeze. Ha. Ehe. Watu wakaanza kuhaha. Sasa jamaa katazama kwanza time, muda na hesabu, nipate huyo mtu ajitokeze mapema.
开始。
Kama zikipita dakika kadhaa sijamuona, ni jambo lingine la kwenda kutokea hapa. Chenzu kaambia vipi jamangu, mtoe mtoe, ndo huyu eti. Zangbo yupo pale mzee, anamwona kabisa mhalifu jana alitoka usiku, ni huyu hapa. Lakini shangaa binti hajamtaja wala hajamsema. Aha. Tagoni anasubiri mzee. Haya sasa, linyambo lete linasubiri mzee. Katazama muda, mwisho muda unaisha, hakuna aliyejitokeza.
好了，时间差不多了，
Kaambia oho, mmekuwa na mioyo migumu eh?
对不起各位。
Mmekataa kujitokeza, si ndio?
冈本，
Sasa mheshimiwa,
别，等等，大佐，
naomba usifanye jukumu lolote, nitatazama kwa mara nyingine tena.
想起来了，人
Nafikiri kwa raundi hii nitaweza kubaini.
哦，说了什么？
Kaambia basi hamna shida, fanya hivyo,
说
lakini naomba tafadhali, nikimtaja usije ukamfanyia chochote kibaya.
老子很久都没，
郭桑，
Sawa, muita Dodo.
所有的人都压这里。
Sasa nafikiri tumpe kibali binti aweze kukagua kwanza. Dodo akaenda kutengeneza kwanza mazingira, kawarudisha kwanza vijana wote kule, tengeneza kwanza mazingira, akague wote sasa, ili aweze kubaini.
谭小姐，就麻烦你。
Akamwambia sasa, nafikiri sasa unaweza kwenda ili uweze kutuletea ni nani aliyekuja katika chumba chako usiku wa jana. Binti akatoka kwa mara nyingine mzee kwenda kuanzisha operation. Aha,
你们都给我听好了，一会儿严小姐说
wekeni sura nzuri nzuri, binti aweze kumbaini mmoja ambaye alikuja jana katika chumba chake.
女人了，妈，说，
Umenisikia? Kaeni vizuri.
老子很久没碰女人。
Haya, sasa binti anapima sauti pamoja na kuweza kuangalia sura. Sasa kuna neno fulani ambalo alikariri katika siku ya jana usiku, wanalisema.
老子很久没碰女人了。
Anapita anasikiliza sauti. Akafika kwa mkali bwana Chenze Tai,
老子很久都没碰过。
akazungumza le maneno. Binti akamtazama, akamwangalia Tadoni, akakataa, sio yeye. Akampita mzee.
老子很久没碰过女人了。
Jamaa mwingine naye akazungumza, sio yeye. Kafika kwa kibonge jeurimani huyu.
你咋的？
Sema, zungumza.
老子很久
Jongole huyu. Niliba zungumza vizuri.
老子很久没碰女人了。
不是他，
Sio huyu. Mwanaharamu wewe. Yaani Doudou pamoja na Dongli wanabifulao hao. Kafika kwa Chenzetai, kwa Chenzu. Kazungumza, sio yeye.
都不是。
Sio yeye. Sasa ni zamu ya mzee mzima bwana wanamuita Zangbao.
老子很久没碰女人了。
Kazungumza kivivu kweli. Binti akashtuka. Chenzu.
谭小姐，有什么问题吗？
Ni yeye. Ndio yeye aliweza kuja jana. Tagoni akasimama mzee.
能有啥问题呀？
Jamani, sio mimi eti.
他长这，
Huyu binti atakuwa amenifananisha, labda nizungumze tena.
这个声音
Kaambia hebu arudie kuzungumza tena.
他说什么？
Yawezekana jamani, jamani.
你再给我说一遍。
Zungumza tena.
老子很久，
Kazungumza kiwoga. Sasa uoga siku zote katika kujitetea ni hatari. Akamgeukia Tagoni. Binti akamgeukia Tagoni na akamwonyesha ishara kwamba Zangbo ndiye aliweza kuingia katika chumba cha binti usiku wa jana.
可能是我。
Jamani mheshimiwa, sio mimi eti. Binti amechanganyikiwa eti sio mimi.
小姐，人骚扰很深，
Akamwambia binti sio mwongo. Alikuona na alikusikia sauti yako.
清楚，
Kwa hiyo hauna sababu yote ya kukimbia wala kuweza kuescape hii mada.
死得很惨。
Ni lazima uweze kupata adhabu.
也不是，
Kama lakini mheshimiwa, ulishakwisha kuniahidi ya kwamba hautompatia adhabu kubwa.
这个声音像。
Jamani mheshimiwa, eti sio mimi eti. Sio mimi. Wakamkamata.
太。
Jamani mheshimiwa, sio mimi eti. Sajamino kamsogelea kwanza ubabu. Tazama hapa kuna rangi fulani, akainusa ina damu.
昨楼刚刷过，你如果
Ehe. Huyu mwanaharamu huyu nguo yake ina damu. Sasa yawezekana ndo huyu huyu.
怎么回事？定是他。
Huyu huyu ndo huyu huyu. Jamani mheshimiwa, sio mimi eti. Sio mimi eti jamani, mnanisingizia tu.
没碰过女人了，
Hivi kweli huyu binti ni mimi ni? Akamwambia acha. We kamata huyu.
这不是我，
Zambao kakamatwa.
太君，我就
Jamani tu binti, funga mdomo, peleka ndani huyu. Jamani sio mimi eti.
怎么可能是我？
Jamaa naomba msamaha lakini
谭小姐，
是我太君，
akamwambia binti, nikushukuru sana.
事情解决就是这么简
Umefanya kazi nzuri sana. Umeweza kumbaini ni nani aliyekuja katika chumba chako usiku wa jana. Lakini kumbuka binti sio amemtaja mtu ambaye sio muhusika halisi mzee mzima bwana Chenze Tae yupo hapo. Basi Dodo
走散了，回去吧，
kawaamrisha wengine waweze kutawanyika. Dongli akamfuata mheshimiwa na Chenze, wanamuita Chenzu.
赶紧回去。
Chenze Tai akapita, kamsemesha wakutane chemba kidogo, kuna kitu nataka kujadili. Sasa General Tagoni asema, mheshimiwa, inaonekana dhahiri kabisa kijana ndo yule ambaye tulimbaini katika siku ile.
恭喜大佐，一根刺刀。
单。你真的以为
Anasema uhakika upo.
是我们要找的人？
Upo kabisa. Kwa sababu binti tayari ameshakwisha kuwathibitishia.
难道不是吗？
Sasa mheshimiwa, sasa tutafanya nini?
小楼的油漆可都那个变戏法的人，
Inabidi aweze kuadhibiwa ili aweze kusema ni wakina nani anashirikiana nao.
那个房间
Anasema subiri kwanza.
晚之前在住也成了。
Nafikiri ya kwamba binti ndiye atakaweza kutumika. Yeye amuoji labda alikuwa anataka nini katika chumba chake.
所以那个摸进房间，
Mheshimiwa, lakini huoni binti yule atamwonea huruma? Atashindwa kumwadhibu vikali?
再好好
Anasema hapana, kwa sababu binti tayari alishakwisha kubali kushirikiana na sisi.
狼，
Atamwadhibu ili aweze kujua ukweli nini kilichojificha nyuma pazia.
大佐，您是怀疑那头狼
Mheshimiwa, naona itakuwa ni ngumu sana. Binti atashindwa kuweza kubaini ukweli, na kama atashindwa kubaini ukweli itakuwa ni hatari.
还摸进
Zela Machale
他人呢？
anasema hapana, tumwachie kazi basi, hamna shida.
在山门？
Jamaa huaga anapendaga misimamo yake ifuatwe. Sasa baba la baba kakamatwa akafungwa, anatembezewa bakubaku za kutosha. Dodo anampa kipigo kama mbwa koko vile mzee.
还两边，
Sema unashirikiana na nani
我还是劝你，
na ni nini ulichokifuata katika chumba cha binti? Mheshimiwa, sijafuata chochote. Hujafuata eh? Hujafuata eh?
告诉你，这次你的拔了。
Unasema usemi. Ulifuata nini katika chumba cha binti? Zungumza. Uzungumze. Mheshimiwa, jamani, sikwenda eti. Sikwenda katika chumba cha binti eti. Taka kumwasha binti akazuia.
谭小姐，
Kuna nini?
他得罪的
Huyu ni mhalifu. Anahitajika kula stiki za kutosha.
鞭子，还是交给你吧。
Mpaka aseme. Sasa shika kiboko umwadhibu mwenyewe mpaka aseme. Mpaka aseme alifuata nini katika chumba chako.
我想点辙，不成男人。
Sasa nataka useme. Nini ulichofuata katika chumba changu? Dodo ataka amtembezee bakubaku. Kabla makoplo waweze kutoka pale. Binti akabaki pale. Chapa. Sasa alipotoka kamsogelea Zangbao.
要想就把你的嘴
Kamwambia sasa nikwambie kitu. Vunga kama hujui chochote.
熬过这两天，我得
Nina issue ya maana sana naifanya.
替你们，
Na mimi ni moja kati ya wana revolution. Nimekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuongoa katika kambi hii.
我凭什么？
Sijakuelewa unamaanisha nini? Eh? Binti akamtazama.
先来个安，
Anakumbuka plani ambazo Chenzo alishakwisha kumwambia kwamba plani yao kubwa ni kuweza kutoroka.
再那又来了个我。
Na ili kuweza kutoroka, mfungwa namba 5237 anahitajika kuweza kushirikiana naye. Sasa labda huenda ndo plani wanaiplani.
你跟5237是？
Inamaanisha kwamba unatumika na mfungwa namba 5237.
大家都得一，懂吗？
Akamwambia ndo habari ndo hiyo. Kikubwa ni kuweza kuescape hapa. Wakati wanazungumza yale mwamba, bwana General Tagoni anakuja kule kule mzee. Yera yera. Binti kule tayari ameshakwisha kupanga plan. Anamwambia kwa hiyo unataka utulie hivyo hivyo. Nikikupiga, nikikuchapa unatulia. Mara ghafla binti akasikia mchakacho. Karudi nyuma mzee. Stiki. Chezea za kutosha.
张总，请。
Mheshimiwa karibu. Binti anamtembezea za kutosha. Chapa. Chapa.
白小姐，
Subiri. Ese. Kutazama kweli jamaa ametembezewa bakubaku za kutosha.
心里的火，
Eti inamaanisha bado hajaweza kuzungumza chochote.
给他留口气。
Inaonekana bado mpaka sasa ni kiburi, si ndio?
那我先出去了。
Anasema hajazungumza chochote.
你是昨晚的当事，应
Sasa inabidi uweze kumwadhibu na kuendelea kumwadhibu mpaka aweze kuzungumza.
嘿，说说吧，昨天晚上都
Oya. Kama unahitaji maisha yako yaweze kuwa salama ni lazima uweze kuzungumza. Ulifuata nini katika chumba cha binti? Sawa?
别戏法的，
Zungumza na uweze kusema kabla ya adhabu nyingine kuweza kufuata.
实话，
Kwa sababu kifua chako sasa hivi utaenda kufa. Sasa jamaa atazungumza nini? Binti mwenyewe roho inamuuma kwa kila alichoweza kufanya. Jamaa akashika mfuko wa bastola mzee. Kafungua pale. Akamwonyesha ishara ya kwamba kama ataweza kuzungumza, kinachofuata ni kwamba anaweza kwenda kumshuti, kumuondosha.
装糊涂。
Hicho ndicho kifuatacho.
我说，我说，
Sema mheshimiwa. Mheshimiwa.
我昨晚实在是
Ina maana kwamba mimi sielewi chochote nini ambacho kinaendelea.
关进来太久了，
Ni kwamba sielewi chochote na sikuweza kufuata chochote katika chumba cha binti. Jamaa akaweza kumtazama binti sana.
你撒谎！
Inawezekana ukasema sasa unaendelea kula stiki tu.
谭小姐，请继续。
Nisikilize. Huyu inahitajika kuweza kuchapwa tu. Aendelee kula stiki mpaka aweze kusema. Hakuna kingine cha kuweza kufanya. Ni stiki mwanzo mwisho. Mheshimiwa akaondoka mzee mzima. Binti akabaki na Zangbo akamwambia oya. Chapa pole pole. Piga za kutosha. Jamaa anatoka nje anasikia mastiki mzee mzima mtu anavyotembezewa. Anasema sijui chochote. Sijui chochote mnanionea. Binti anampa. Anampa.
冈本，
Kamuita mzee mzima.
在
Sobjomino.
外面的人不许进。
Anasema kwamba huyu kijana awezekana kala stiki hivi lakini asitaji. Lazima tutafute plani nyingine ya kuweza kubaini na kuweza kujua nini alichofuata katika chumba cha binti. Sasa wakati huo kwa mzee mzima unachenze tai. Yupo huko anaendeleza harakati zake. Sasa mzee mzima wa Donglia anamuwaza kinyama.
Kasababisha msela yake akapelekwa kule anakula stiki. Yaani kila saa akipita anamtazama kinyama na amnaye.
那5237跟那
Mbe huyu 5237 huyu anatakiwa aweze kuletwa katika himaya yetu huyu.
女翻译
Kaambia nishakwisha kwambia kutoroka kwetu kunamtegemea ujamaa.
这么不是他把小庄
Na sasa kama kunamtegemea ujamaa, mbona Zangbao kakamatwa?
给他啊？那明明都认出
Sasa mtu aliyesababisha mambo yote yupo nje, anayeadhibiwa ni mwingine.
他，
Sasa muone ya kwamba mtende haki.
我老胡跟你姓。
Hauna frame mwenzako kupigwa kule. Akamwambia ilitubidi tufanye hivyo.
现在小庄让鬼子给抓去了，
Yaani ilitubidi tufanye hivyo.
不是你，他兄弟拿着话抓去了，弄不好就是死啊，
Kama lakini sio haki eti. Huu ni unyama mnaofanya. Akamwambia kwambia Dongli. Okay, basi ni matatizo kidogo, tutazidi kusogea mbele zaidi.
兄弟啊！
Basi wakati huo mzee mzima bwana Chenzu akiwa sambamba zaidi na mzee mzima bwana Dongli walikuwa wakizidi kujaribu kuzungumza hili swala.
5237呢？
Sasa jamaa bwana Chenzu akamwambia Dongli, usijali.
这我，但是那个谭小姐多少了
Mimi nitapata nafasi ya kuweza kukutana na huyu jamaa mfungwa namba 52 37 kwa ajili ya kuzungumza hili swala.
解，说的那点事儿，没有别的东西。
Baba bana, wewe fanya haraka bana.
你等着，
Kama basi subiri, nitafanya na nitamfuata, tutazungumza naye.
我反问你这毛病，毛病啊！你到底？
Jamaa kapoteza best yake wa karibu, mtu ambaye alikuwa akifanya naye mishe zote wote hapa ndani ya kambi hii. Okay, basi tunarudi katika upande wa pili kwa mzee mzima bwana Tagoni General. Leo basi alipata nafasi ya kuweza kukutana na ule mwandishi wa habari investigator
啊。
进来吧。
wanamuita Winlong. Basi alikuwa anataka kuweza kumwonyesha jinsi gani Wachina wanavyozidi kutaabika. Sasa mzee wako baba la baba anamuita Sojamino anamwadhibu bibi mzee mzima bwana wanamuita Zangbao kinyama. Binti ndo anafika.
安娜小姐，你认识这个人吗？
Anasema nafikiri hata hii ni moja kati ya story nzuri au ripoti moja nzuri ambayo itasababisha upelelezi wako kukamilika. Binti anashangaa.
不认识。
Sasa.